I said, are you ready?
Sasa uko tayari?
I said, are you ready?
Nauliza, uko tayari?
Are you really ready?
Je, uko tayari?
Then we're going to make it happen.
Kwa tutafanya hii itokee.
I want to first off,
Nataka kwa mara kwa cha kwanza
I want to celebrate our country directors for Tanzania,
nataka ni mshukuru mkurugenzi wetu wa nchi Tanzania, David Kagoro na Michael Joe.
David Kagoro and Micah Joel. Please give them a hand.
Tafadhali wapigieni makofi.
I said, please give them a hand.
Tafadhali wapigieni makofi.
We celebrate you.
Tunawashukuru sana.
Thank you so much for all the wonderful work you've done.
Sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya.
We appreciate everything.
Tunashukuru kwa kila kitu.
Because Tanzania is on the move.
Kwa sababu Tanzania inajongea.
I said Tanzania is on the move.
Tanzania inajongea.
I think you could become number one in Africa.
Nafikiri unaweza kuwa nchi ya kwanza Afrika.
I said, are you ready?
Uko tayari?
It's going to happen.
Itatokea.
Well, I want to just share with you some things about our company.
Nataka nishirikiane nanyi vitu vichache kuhusu kampuni yetu.
You've already heard information about the product and opportunity.
Tayari umeshapata taarifa kuhusu product hii pamoja na fursa.
So I want to start and talk a little bit about the foundation of our company.
Nataka nianze kidogo kuzungumzia msingi wa kampuni yetu.
Trevo will celebrate its fifth year in business this November the 1st.
Trevo itafika miaka 5 katika biashara wa mwezi wa 11.
In less than 5 years,
Kwa chini ya miaka 5
Trevo is operating in 22 countries globally.
Trevo inafanya kazi katika nchi 22 dunia ulimwengu mzima.
We are in 13 countries right here in Africa.
Tuko katika nchi 13 hapa Afrika.
Now, I'm not talking about that we sell in 13 countries in Africa.
Na sisemi tu kwamba tunauza bidhaa yetu katika nchi 13 Afrika.
I'm saying we are officially opened in 13 countries with multiple offices.
Nasema tumezindua ofisi katika nchi 13 hapa Afrika.
We are taking over Africa.
Tunaikabili kuchukua Afrika.
Trevo is going to dominate all of Africa.
Trevo inaenda kutawala Afrika nzima.
We are going to touch every person on this continent,
Tunaenda kumgusa kila mtu kwenye bara hili, tukiwapa fursa ya kuwezesha maisha yao.
giving them the opportunity to empower their lives. And we can't do it without you.
Na hatuwezi kufanya hilo bila wewe.
We need you to be a part of that.
Tunakuhitaji wewe uwe sehemu ya hilo.
And you have the opportunity to transform your life.
Na wewe una fursa kubadilisha maisha yako.
We call it the Trevo Extraordinary Life.
Tunaita maisha yasiyo ya kawaida na Trevo.
Let me tell you what the Trevo Extraordinary Life means.
Wacha nikwambie maisha yasiyo ya kawaida na Trevo inamaanisha nini?
It means that you live in a place where money is no object.
Inamaanisha unaishi katika eneo ambalo fedha si tatizo.
When you lay your head on the pillow at night,
Unapoweka mkono kwenye mto wako usiku,
you're not trying to figure out how you're going to pay your bill,
haujiulizi utalipaje bili zako, kwa sababu una zaidi na zaidi ya kutosha.
because you have more than enough. People in Trevo that live the extraordinary lifestyle,
Watu wa Trevo wanaishi maisha yasiyo kawaida.
when they go shopping, they don't need to look at price tags because money's no object.
Wanapoenda kununua vitu hawahitaji waangalie bidhaa zimeandikwa bei, kwa sababu fedha si tatizo.
How many want that kind of lifestyle?
Wangapi wanataka hicho kwenye maisha yao?
It's the only way to live.
Ni njia pekee ya kuishi.
I said it's the only way to live.
Nasema ni njia pekee ya kuishi.
So let me tell you that we are in the process of opening Japan and Europe.
Kwanza nikwambie tuko katika mchakato wa kufungua Japani pamoja na Ulaya.
We don't have an exact date, but it's getting really, really close.
Hatuna tarehe thubutu, lakini tunakaribia kufanya hilo.
We're going all around the globe.
Tunaenda ulimwengu mzima.
And you have an opportunity through Trevo to have a global business.
Na wewe una fursa kuwa na biashara ya kimataifa.
You're not limited just here in Dar es Salaam
Haujawekewa mipaka hapa Dar es Salaam pekee ama Tanzania pekee.
or just in Tanzania. You can build a business anywhere that we're open.
Waweza kutengeneza biashara popote ulimwenguni.
It's a powerful opportunity for you.
Ni nguvu ya fursa kwako.
So let me tell you a little foundation about the beginning of our company.
Kwa msingi mdogo kuhusu kuanzishaji wa kampuni yetu.
My family were the owners of Trevo.
Familia yangu ni wamiliki wa Trevo.
There's three of us.
Tuko watatu.
If you don't know this, Trevo, everything is about the number three.
Kama hujui, Trevo inahusiana na namba 3, kila kitu kuhusu Trevo.
The name Trevo is a Latin derivative of the words power of three.
Jina lenyewe Trevo inahusiana na nguvu ya namba 3.
Holly, Alexander, and I, there's three of us.
Paul Alexander na yeye tuko watatu.
Everything we do is as easy as 1, 2, 3.
Kila tunachofanya ni rahisi kama kuhesabu 1, 2, 3.
So I want to introduce you to my family. If they can put their picture back up.
Kwa nataka nikutambulishe kwenye familia yangu kama anaweza kaa picha zao.
I'm going to let them put it back up.
I always like to see them when I'm gone. Here we are.
Yeah, tayari iko hapa.
On your right, that is my gorgeous wife, Holly.
Kulia kwako ni mke wangu mpenzi Holly.
Now, she is the most beautiful woman in the world.
Yeye ni mwanamke mrembo kuliko wote duniani.
This September 29th, we will celebrate our 26th wedding anniversary.
Tarehe 29 mwezi wa 3 tunataka miaka 26 ya ndoa.
Now, we met about 30 years ago,
Tulikutana miaka 30 iliyopita,
and she was sitting in the lobby of a company that I owned at that time.
na alikuwa anakaa katika, amekaa mapokezi ya kampuni ilikuwa nikimiliki wakati huo.
And I walked by the lobby, and she looked up,
Kwa nikaingia mapokezi na akanitazama, na tukatazamana machoni kwa muda.
and we looked into each other's eyes, and I went directly into my secretary, and I said, that's the woman I'm going to marry.
Kwa nikamwendea sekretari wangu na nikasema yule ndo mwanamke nitakayemuoa.
I knew the minute I saw her, she was the one for me.
Nilijua nilipomuona tu kwamba ndio ni babu wangu.
And I can tell you 26 years later,
Na acha nikwambie, miaka 26 baadaye nikimwangalia machoni
when I look into her eyes, I get just as excited as I did that very first day.
bado ninafurahi kama nilivyomuona mara ya kwanza.
She's amazing.
Ni mwanamke wa ajabu.
She's one of the most incredible businesswomen you'll ever meet.
Ni mwanamke mfanya biashara wa ajabu ambaye nimewahi kumuona.
She oversees all the accounting and legal work for Trevo.
Anasimamia akaunti zote na mambo ya kisheria katika Trevo.
She's a phenomenal wife
Ni mwanamke ambaye ana mambo upeo mkubwa na mama ambaye ni mama wa ajabu mzuri.
and amazing mother. Now we have one child.
Kwa tuna mtoto mmoja.
When I come to Africa, everyone always asks, why only one child?
Ninapokuja Afrika kila mtu ananiuliza kwa nini mtoto mmoja pekee.
And I always say, we wish we had had more, but we did only have one.
Na daima huwa nawaambia natamani tungekuwa na zaidi, lakini tumempata mmoja tu.
And we were so fortunate because the one is perfect.
Na tuna bahati kwa sababu huyu mmoja ni kamili.
Now, on September the 15th,
Kwa hiyo mwezi huu hapa 9 tarehe 15 Alexander atafikisha miaka 21.
Alexandra will turn 21. So September's a good month for our family.
Kwa hiyo mwezi wa 9 ni mwezi mzuri kwa familia yetu.
Now, she is in her third year at the university,
Yuko mwaka wake wa 3 chuo kikuu
and she's studying to become a teacher because she loves helping children.
na anasoma awe mwalimu kwa sababu anapenda kusaidia watoto.
And I tell people she is the most beautiful, smartest, amazing creature that has ever been created on this planet Earth.
Na nawaambia watu kwamba huyu ni msichana mzuri na mwenye akili, kiumbe ambacho ni cha ajabu ambacho kimewahi kuumbwa kwenye sayari hii.
And I tell you, if you don't believe me, you just ask her father because he knows.
Na nakwambia kama hauniamini, wewe muulize baba yake tu kwa sababu yuko hapa.
Now, the only problem that I'm having right now is that as she's getting older, the boys are knocking on her door.
Tatizo pekee ambalo ninalo kwa sasa ni kwa sababu anakuwa na vivulana vinaendelea kumsogelea sogelea.
And I've told her, Alexandria, they can submit their application to me,
Na nikamwambia Alexandra kwamba wanaweza wakapitisha maombi yao kwangu,
but it will probably be denied.
lakini atakataliwa.
Now, I was in Nigeria a couple of months ago,
Kwa miezi michache iliyopita nilikuwa Nigeria,
and I was looking for a young man in Abuja.
nikatafuta kijana mdogo huko Abuja.
He's one of our life and health coach leaders.
Yeye ni mtu anayefundisha, ni mfundishaji wa huko Nigeria.
And he keeps hitting Alexandria up on Facebook.
Kwa akaendelea kumtumia message Alexander kwenye Facebook.
And he keeps asking her to marry him.
Na anaendelea kumwambia aolewe naye.
I wanted to collect his application,
Nikataka kukusanya application yake, maombi yake, lakini alikuwa anajificha.
but he was hiding from me. He's a smart boy.
Yeye ni ana akili sana kijana.
So that's our beautiful family.
Kwa hiyo ndio familia yetu nzuri.
God has been so good to us, and he's blessed us so abundantly.
Mungu amekuwa mwema sana kwetu na ametubariki zaidi na zaidi.
And we believe that whom much is given, much is required.
Na tunaamini tutakapotoa zaidi, vingi vitahitajika kutoka kwetu.
That's why our purpose in Trevo,
Ndio maana kusudi letu Trevo, kusudi letu kwenye maisha haya ni kwenda dunia nzima
our purpose in life, is to go around the world so that people can hear the message that God created them for greatness,
ili watu wasikie ujumbe kwamba Mungu aliwaumba kwa ajili ya vitu vikuu.
and that through the Trevo platform,
Na kama uko katika ardhi ya Trevo,
they can experience abundance in their life.
wanaweza wakapata utele kwenye maisha yao.
How many of you would like more abundance in your life?
Wangapi wangependa utele kwenye maisha yao?
Well, it's coming to visit your house.
Kwa inakuja kutembelea nyumbani mwako.
I said it's coming to visit your house.
Nasema inakuja kukutembelea nyumbani mwako.
It's the power of Trevo.
Ni nguvu ya Trevo.
Now, there are three things that we want to happen to you being a part of Trevo.
Kuna vitu tunataka vitokee kwa wewe kuwa sehemu ya Trevo.
Number one is we want you to experience wellness in your life.
Kitu cha kwanza, nataka upate uzima kwenye maisha yako.
Trevo is not in the sickness business.
Trevo haiko katika, sio biashara.
Trevo is in the wellness business.
Trevo ni biashara ambayo imejijenga katika uzima na sio
Sickness business is when you go to doctors and you're prescribed pharmaceutical drugs.
biashara ya ugonjwa. Ndio unaenda kwa daktari anakuandikia madawa mengi.
That Part of the sickness business
Hiyo sehemu ya biashara yenye magonjwa
is why I developed Trevo.
ndio maana ikanisababisha nianzishe Trevo.
I grew up in a home where my mother was chronically ill all of my life.
Nilikuwa katika familia ambayo mama alikuwa ni mgonjwa sana,
And I watched her go from doctor to doctor,
na nikamwangalia akienda kwa daktari mmoja hadi mwingine,
being prescribed one pharmaceutical drug after another.
akaandikiwa dawa moja na kumaliza akaandikiwa na nyingine,
And I watched it destroy her body.
na nikamwangalia akiharibu mwili wake.
Now, doctors are the greatest gift we have in the world.
Madaktari ni zawadi kubwa tulionao ulimwenguni,
And there are times when pharmaceutical drugs are needed,
na kuna wakati madawa hayo wanayotuandikia yanahitajika,
but they're overused
lakini wanatumia zaidi nguvu kubwa, kwa sababu watu hawafahamu
because people don't know that their bodies are missing the vital nutrients
kwamba miili yao inakosa virutubisho muhimu
that bring about good health.
ambavyo vinaleta afya njema.
So Trevo is in the wellness business.
Kwa hiyo Trevo iko katika ni biashara ya uzima,
We're about living well,
ni kuishi maisha bora, kuwa na nguvu,
being strong, being able to live a long, strong, healthy life.
kuwa na uwezo wa kuishi maisha marefu yenye afya.
And so through this product,
Kwa kupitia biashara hii ama product hii,
that is what people are experiencing.
ndicho ambacho watu wanakipitia ama wanakipata.
There has never been
Haijawahi kutokea
a product that has ever been developed in the wellness industry
bidhaa ambayo imeanzishwa katika biashara ambayo inahusiana na uzima ambayo inaweza kulinganishwa na Trevo.
that compares to Trevo. We went all around the globe and studied different cultures
Tumeenda dunia nzima na tukajifunza tamaduni nyingi
to discover different nutrients that they used that brought about good health.
na tukagundua virutubisho ambavyo wanatumia kutengeneza bidhaa zao, na vyote tukavikusanya kwa pamoja katika chupa moja
And we brought it all together in one bottle, 174.
kwa bidhaa 174.
And we use a proprietary processing
Na katika mchakato wa kutengeneza
that allows it to get in your body at a cellular level.
inaruhusu kuingia katika mwili wako na kukaa katika mwili wako.
That's why we're having the results we're having.
Ndio maana tunapata matokeo tunayopata.
I was in Nairobi earlier this week,
Nilikuwa Nairobi mapema wiki hii,
and after the event was over,
na baada ya kongamano kuisha,
a lady came up to me that I hadn't seen in a while.
mama akanijia ambaye sikumuona kwa muda.
I have a picture of her.
Nina picha yake pamoja nami.
She has HIV.
Yeye ni mwathirika wa HIV.
And the picture I have of her, she was so skinny,
Na picha ambayo ninayo ya kwake, alikuwa ni mwembamba sana
and she was very, very sick.
na alikuwa ni mgonjwa sana.
When I saw her this week,
Nilipomwona wiki hii,
she was as healthy as you.
alikuwa na afya kama wewe.
She's gained all of her weight back.
Amepata uzito wake aliopoteza, ana nguvu zake alizopoteza, na ana binti mdogo.
She has her energy back. And you know, she has a young daughter. And she told me, I'm so excited.
Na akaniambia, nimefurahi sana,
I'm going to get to watch her grow up.
ninataka kumwangalia binti akikua.
That's wellness, my friend.
Huo ndio uzima tunazungumzia.
That's what this product is all about.
Hiyo ndio ambayo bidhaa hii inahusika nayo.
Are you getting it?
Unaelewa?
Every one of us, when we share Trevo,
Kila mmoja wetu tunapojaribu kushirikiana Trevo na wengine, tunawawezesha watu na uzima wao.
we're empowering people with wellness. Is there anything better in life
Je, kuna kitu bora kwenye maisha
than helping people?
kuliko kuwasaidia, zaidi ya kuwasaidia watu?
It's the greatest thing in the world.
Ni kitu kikubwa sana kwenye dunia.
I think that experience this week,
Nafikiri nimeona hilo wiki hii.
it just reminded me
Kuona hilo imenikumbusha
of how blessed Trevo is,
kwamba Trevo ni baraka kiasi gani.
that God allowed us to develop a product so powerful.
Mungu ameturuhusu tuanzishe bidhaa ambayo ina nguvu sana.
I could stand up here tonight and tell you one story after another
Naweza nikasimama hapa siku ya leo kuambia hadithi moja baada ya nyingine
of life-changing experiences that people have had through Trevo.
ya vitu ambavyo watu wamebadilisha maisha yao kwa Trevo.
But Trevo is not about out looking for sick people.
Lakini Trevo haihusiani tu na kuwatazama watu ambao ni wagonjwa.
Our product originally was developed
Bidhaa hii ilianzishwa mwanzoni
to help people that are healthy
kuwasaidia watu na afya zao wabaki kuwa na afya.
stay that way. Do you know that if you're healthy today
Je, unafahamu kama una afya siku ya leo
and you're not supplementing your body,
kwamba hauwezeshi tu mwili wako,
you may not be sick today and you may not be sick tomorrow, but you're going to get sick.
unawezekana uumwi leo ama kesho hautaugua, lakini utaugua tu,
Because God created our bodies to take in the vital nutrients He created
kwa sababu Mungu aliumba miili yetu ichukue virutubisho alivyoviumba ili kutuletea afya njema.
to bring us good health. See, the product doesn't cure anything.
Kwa bidhaa hii haitibu kitu chochote,
We don't make any claims of that.
wala hatupati madai kuhusu hayo.
The Product simply provides the body with the nutrients
Bidhaa hii inakupa tu virutubisho kwenye mwili
so it can do what it was created to do and heal itself.
ili mwili uweze kufanya kile ambacho uliumbwa kufanya mwenyewe.
Trevo is not a medicine.
Trevo si dawa.
And so people always ask me, Mark, how long should I take Trevo?
Kwa watu wananiuliza, Mark, ni kwa muda gani nichukue hii Trevo nitumie?
And I tell them Trevo is a lifestyle product.
Na ninawaambia kwamba Trevo ni staili ya kila siku ya maisha.
When something is of your lifestyle, that means you do it every day.
Kama kitu ni staili ya maisha yako, inamaanisha unafanya kila siku.
So you take Trevo every single day.
Kwa hiyo unatumia Trevo kila siku iendayo kwa Mungu.
And so people say, when do I stop?
Kwa hiyo watu wanasema ni lini nitaacha?
And I say, there is a time when you don't need to take Trevo anymore.
Na anasema kuna wakati hautahitaji Trevo.
Do you want to know when that is?
Unataka kujua ni lini?
When you're dead.
Unapokufa.
When you're no longer. But until then, you're going to take it every single day.
Tumia Trevo. Lakini kabla ya hapo utahitajika uitumie kila siku.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Every single day.
Kila siku iendayo kwa Mungu ni bidhaa ya maisha yako.
It's a lifestyle product. It's going to help you have more energy, clear mental focus, a better sense of well-being.
Saidia uwe na nguvu zaidi, uwe una uwezo mzuri wa kufikiria, uwe na afya bora,
It's a great anti-aging product.
kitu ambacho kinakupa nguvu, bidhaa inakupa nguvu zaidi.
I mean, look at me.
Niangalie mimi.
I turned 52 this year.
Kisha miaka 52 mwaka huu, miaka 52, na bado mnaonekana ni bora.
52. And I look amazing. That's the power of Trevo.
Hiyo ni nguvu itokanayo na Trevo.
I said that's the power of Trevo.
Hiyo ni nguvu ya Trevo.
So wellness is number one, and number two is prosperity.
Kwa uzima ni kitu cha kwanza, kitu cha pili ni mafanikio.
Every person in this room was created by God for greatness.
Kila mtu ndani ya chumba hiki aliumbwa na Mungu kwa ajili ya ukuu.
We are created in His image.
Tuliumbwa kwa sura yake, tuna asili yake.
We have His nature. God is a God of abundance.
Mungu ni Mungu wa utele, asili yake ni utele ama wingi.
His nature is abundance. We have a nature of abundance in our life.
Sisi tuna asili ya wingi kwenye maisha yetu.
So when we live contrary to who we really are,
Kwa hiyo tunaishi kinyume na vile ambavyo tunapaswa kuishi.
we're not able to live our best life.
Hatuwezi kuishi katika maisha bora.
Are you hearing me?
Je, unanisikia?
I'm not saying you can't live a good life,
Sisemi kwamba hauwezi kuishi maisha mazuri,
but who wants good
lakini yule anayehitaji mazuri, wakati unaweza ukawa na kitu ambacho si cha kawaida.
when you can have extraordinary? Are you getting me?
Je, unanielewa?
And we have a platform in Trevo that is allowing people to live extraordinary.
Na tuna jukwaa katika Trevo hapa inawaruhusu watu waishi maisha yasiyo ya kawaida.
You're going to hear a testimony at the end of my talk
Utasikia shuhuda mwisho wa hotuba yangu
from a couple right here in Tanzania
kwa wanandoa ambao wako hapa Tanzania
that are experiencing the extraordinary lifestyle.
ambao wanaishi maisha ambayo sio ya kawaida ndani ya Trevo.
I'm going to tell you about a friend of mine, though, here in Africa.
Nataka niongee rafiki zangu ambao wako hapa Afrika.
His name is Wally.
Jina lake ni Wally.
He's an architect by trade,
Yeye ni mtu amesomea mambo ya ujenzi
and he had been practicing for about 16 years.
na amekuwa akifanya kazi katika professional kwa miaka 16.
He and his wife had 3 children,
Ni maisha yake akabarikiwa kuwa na watoto watatu, wavulana wawili na msichana mmoja.
2 boys and a girl. He couldn't even make enough money to put food on the table.
Hakuweza hata kufanya pesa za kutosha kuweka chakula mezani.
His daughter got sick.
Binti yake akaugua,
They couldn't afford medical care,
hawakuweza kulipia huduma za hospitali na akafa.
and she died. They were at the bottom.
Au ndio ulikuwa mwisho wao.
His wife moved home with her father because he simply couldn't take care of the family.
Mke wake akarudi kwa baba yake kwa sababu hakuweza kuvumilia zile dhiki za maisha.
But then Wally met Trevo, and he began to go to work, and he had a dream.
Kwa Wally akakutana na Trevor na akaanza kwenda kazini na akawa na ndoto.
Today, Wally is a Yellow Diamond Elite in our company.
Leo Wally yeye ni kiongozi wenye Diamond, cheo cha Diamond kwenye kampuni yetu.
He makes almost $40,000 US every single month.
Anatengeneza $40,000 kila mwezi ndani ya Trevo.
He and his wife drive 2 brand new Trevo cars.
Yeye na mke wake wanaendesha magari mapya.
Now, all of that is exciting, but the most exciting thing for Holly and I
Na vyote hivyo vinafurahisha, lakini kinachofurahisha zaidi kwa Wally na mimi
is 1 year ago this coming November,
ni kwamba Novemba hii inakuja mwezi wa 11, mke wake Hero
his wife, Taiwo, she gave birth to a son.
alizaa mtoto wa kiume.
So their setback has brought them to a complete comeback.
Kwa hiyo wakakaa. Kwa yale walioanguka mko nyuma yakafanya wainuke huku mbeleni.
They live an extraordinary lifestyle.
Wakaanza kuishi maisha yasiyo ya kawaida.
See, in Trevo, to create prosperity,
Kwa hiyo Trevo iliundwa kwa ajili ya mafanikio.
you don't need any special talent.
Hauhitaji vipawa ambavyo vya tofauti sana.
Your education doesn't matter.
Elimu yako haijalishi.
Your family's background doesn't matter.
Familia yako na historia yake haijalishi.
It doesn't matter if you've never been successful before in your life.
Haijalishi kama haujawahi kuwa na mafanikio kwenye maisha yako.
Trevo is a level playing ground for all people.
Trevo ni sehemu ambayo ni kati kwa kila mtu.
The only thing you need in Trevo to be successful
Kitu chochote unachohitaji, pekee unachohitaji ili uwe na mafanikio kwenye Trevo ni kuwa na ndoto kubwa na uwe tayari kufanya kitu kuhusu hiyo ndoto.
is have a big dream and be willing to do something about it. That's the key.
Huo ndio ufunguo.
You getting it?
Unaelewa?
So that's prosperity.
Kwa hayo ndio mafanikio.
So number one, wellness. Number two is prosperity.
Kitu cha kwanza ni uzima, kitu cha pili ni mafanikio.
Number three is legacy.
Kitu cha tatu ni kuacha historia nzuri.
In my life, this is the most important thing.
Katika maisha yangu ni kitu cha muhimu sana.
See, since Alexandra was a young girl,
Toka Alexandra alipokuwa binti mdogo, nilimfundisha kitu kimoja.
I've taught her one thing. Because she's grown up in a home all of her life,
Kwa sababu amekulia nyumbani maisha yake yote, katika nyumba yenye mafanikio.
in a home of prosperity. So she's always gone to the best schools.
Ameenda kwenye shule bora, anavaa nguo ambazo ni bora.
She wears the best clothes. When she turned 16 and started driving,
Alipofika miaka 16 akaanza kuendesha gari lake mwenyewe, Range Rover.
her dad bought her a Range Rover. She's a blessed girl.
Ni binti aliyebarikiwa.
But I've taught her something.
Lakini nimemfundisha, nimemwambia Alexandria,
I've said, Alexandria, when we come to the end of our life
tunapofikia mwisho wa maisha yetu
and we're taking our last breaths before we die,
na tunavuta pumzi yetu ya mwisho kabla ya kufa,
now how big your house is, how big your house is,
nyumba yako itakapokuwa kubwa
how fancy your cars are,
ama jinsi ambavyo gari lako litakapokuwa zuri na vitu vyote ambavyo unavitumia,
and all the material things that you may accumulate, none of them will have any value at that time.
vyote hivyo havitakuwa na thamani wakati huo unapofika.
The only thing that will matter
Kila kitu ambacho chochote pekee ambacho kitachokuwa na thamani ni maisha ya watu ambao waliyagusa.
are the lives that you touch. That will be your legacy for having lived here on this earth.
Hiyo itakuwa ndio historia yako unayoiacha kuishi hapa duniani.
So live your life well.
Kwa ishi maisha yako vizuri.
Trevo is a platform that is allowing you to leave a legacy
Trevo ni jukwaa ambao inakuruhusu kuacha historia nzuri kila siku kwa maisha yako yote, kwa kuwasaidia watu ambao wanahitaji kusaidiwa, kusaidia watu kutengeneza mafanikio na kuwasaidia kupata eneo ambalo pia wanaweza kutengeneza historia ya maisha yao.
every day for the rest of your life of helping people with wellness, helping people create prosperity, and helping them find a place where they can leave a legacy of their own life. It's the most powerful thing in the world, and it's called Trevo.
Ni kitu chenye nguvu sana kwenye maisha. Na Trevo,
So for all of you in this room today,
kwa kila mmoja wenu kwenye nyumba hii leo,
I'm going to tell you something.
nikwambie kitu.
I'm considered the father of Trevo.
Mimi najihesabia kama baba wa Trevo.
So as the father of Trevo, like I told Alexandria, live your life well.
Kwa kama baba wa Trevo, kama nilivyomwambia Alexandria, ishi maisha yako vizuri.
Leave something behind that matters.
Acha kitu kizuri ambacho kinajalisha.
See, all the things that you accumulate are just there for you to enjoy them.
Vitu vyote ambavyo umekusanya viko ili wewe tu vifurahie.
The important thing in life is helping people and making a difference in the world.
Kitu cha muhimu kwenye maisha ni kuwasaidia watu na kutengeneza tofauti ulimwenguni.
See, when you live an extraordinary life, you're empowered to make a difference in the world.
Unaishi maisha yasiyokuwa ya kawaida, umewezeshwa kutengeneza tofauti ulimwenguni.
The second to last day of the month, the end of the month, is mine and Holly's favorite time of the month.
Mwisho wa mwezi ni muda tunaopenda sana mimi na wewe,
Because that's when we get to write checks to all the different organizations that we support,
kwa sababu ndipo ambapo tunaandika cheki kwa mashirika mengi ambayo tunayategemeza, ambayo sisi tunayasaidia.
that we're passionate about. That's what life's all about.
Hicho ndicho ambacho maisha yanasema.
Now, don't come up to me after this is over and ask me to give into your work, because I'll tell you what I tell everyone else.
Kwa usinijie kwangu baada ya hiki kuisha na kuniambia kwamba nitoe cheki kazini kwako, kwa sababu nitakwambia kila ambacho naambia kila mtu.
Get involved in Trevo, make your own money, and give into what you're passionate about.
Jihusishe na Trevo, tengeneza fedha zako mwenyewe na wape kile ambacho unakitaka wewe wape.
Okay, I'm glad we're clear on that.
Kwa natamani tunaelewana kwenye hilo.
Wonderful. So we know this is the foundation, this is the mission of Trevo.
Tunafahamu ni msingi na hili ni jukumu la Trevo.
And then those three things sit on a foundation.
Kwa vitu hivi vitatu viko katika msingi,
And that foundation is one word.
na msingi huo ni neno moja, unaitwa upendo.
And it's called love. Do you want to be hugely successful in life?
Unataka kuwa mkubwa na wenye mafanikio kwenye maisha,
Hugely successful in this business?
kuwa na mafanikio katika biashara hii, wapende watu.
Then love people. You see, when I look into this audience tonight,
Ninapoangalia makutano haya siku ya leo,
I'm not looking at your outer, of what you look like.
sikuangalii jinsi ambavyo unaonekana kwa nje, na kuangalia machoni kwako na ninaona kipawa, Naona thamani, ninaona uwezo, ninaona kusudi, ninaona hatima nzuri.
I look into your eyes and I see talent, gifts, abilities, and purpose, and a destiny. When you see people the way God sees them,
Unapoona watu jinsi ambavyo Mungu anawaona
and you love people for where they are,
na ukawapenda watu kwa vile walivyo, unaweza kubadilisha ulimwengu.
you can change the world. We live in a world that's always judging people,
Tunaishi katika ulimwengu ambao unawahukumu watu kila siku na bila kutambua
not realizing that they're a masterpiece.
kwamba wao ndio watu wa kuangaliwa.
There's no one just like them.
Hakuna watu kama wao,
And God created them special
na Mungu aliwaumba katika utofauti huo kuishi maisha sio ya kawaida.
to live an extraordinary life. And that's why I travel all around the globe,
Ndio maana nasafiri ulimwengu mzima nikishirikisha ujumbe wa kile Trevo inachokifanya.
is sharing the message of what Trevo's all about. Are you hearing me tonight? Yeah.
Unanisikiliza leo?
I said, are you hearing me tonight?
Je, unanielewa?
This is the power of what our company is about.
Hii ndio nguvu ya kile kampuni yetu inachohusiana nacho.
So tonight I'm going to give you a training.
Kwa hiyo nataka nianze kukupa mafunzo.
And I hope you have something to write with.
Nafikiri una kitu cha kuandikia.
Because what I want to do is equip you for success.
Kwa sababu nataka nikuwezeshe kuwa tayari na mafanikio.
Here's the problem in our industry, network marketing.
Hili ndio tatizo tulilonalo katika kampuni yetu ya biashara ya network ya mtandao.
There are two things.
Vitu viwili.
Number one is most companies that come to Africa, what they come here for is to turn you into a retailer,
Kitu cha kwanza, kampuni nyingi wanakuja Afrika, wanachokijia hapa ni kusababisha uwe mfanyabiashara, kukupeleka huko mtaani
sending you out on the streets to go peddle their product.
kwenda kuwauzia bidhaa zao.
I'm telling you the truth.
Na kuambia ukweli,
That's not what Trevo's here for.
hichi sicho ambacho Trevo iko hapa kwa ajili.
We're about changing your life, teaching you how to live an abundant life.
Tuko hapa kubadilisha maisha yako, kufundisha kuishi maisha ya utele.
The other thing that is a myth in this industry
Kitu kingine ambacho ni kama siri katika biashara hii,
is that people will try to talk to you about an opportunity,
watu watajaribu kuongea nawe kuhusu fursa na wakwambia wanachopaswa kufanya ni kuingia tu, kupata watu kadhaa na utakuwa milionea.
and they tell you all you've got to do is just get in, get a few people, and you're going to become a millionaire. I'm a 23-year veteran of this industry,
Niko katika biashara hii kwa miaka karibu 23,
and I can tell you as an authority
na ngoja nikwambie kama mimi ambaye nimeshuhudia hili kwamba huo ni uongo.
that that's a big lie. That's not how this business really works.
Hivyo sio ambavyo biashara inapaswa kuendeshwa.
So I'm going to ask everyone in the room a question.
Kwa nitamuuliza kila mtu swali kwenye chumba hiki.
How many of you in this room, you have a dream? Raise your hand if you have a dream.
Wangapi mna ndoto? Nyanyua mkono wako.
If you have a really big dream, get both hands up.
Kama una ndoto kubwa sana, nyanyua mikono yote miwili.
If the dream is really huge, start waving them at me.
Kama ni kubwa zaidi, punga mkono.
You got a dream, look at the room.
Na ndoto, angalia kila mtu ana ndoto.
Everything's going. Okay, now put your hands down.
Naweka mikono yako chini.
Now I have a second question.
Na swali la pili.
How many of you in the room are willing to do something for that dream to become a reality?
Wangapi kwenye chumba hiki wapo tayari kufanya kitu ili ndoto hiyo iwe halisi?
How many of you are willing?
Kama uko tayari, wangapi mko tayari?
How many of you are willing? Put your hands down.
Shusha mkono.
I see the same thing everywhere I go.
Ninasema kitu hiki kila ninapoenda.
When I ask people, do you have a dream?
Ninapouliza watu kama wana ndoto, hiki ndicho ambacho unachokiona kutoka kwenye jukwaa.
This is what I see from the platform. This. Everybody has a dream.
Kila mtu ana ndoto.
But then when I ask the second question, how many of you are willing to do something about that dream?
Lakini ninapouliza swali la pili, wangapi wako tayari kufanya kitu kuhusu ndoto hiyo?
This is what I see looking into the audience.
Hichi ndicho ambacho nakiona ukiangalia mkutano. Watu wananyoosha kwa wasiwasi.
Why is that?
Kwa nini unanyoosha mkono kwa wasiwasi?
Because everyone wants something for free.
Kwa sababu kila mtu anapenda vitu vya bure.
People want life to come to them for free.
Watu wanapenda maisha mazuri yawajie bure tu.
Are you hearing me?
Je, unanisikia?
Success has a price tag.
Mafanikio ina gharama yake.
You have to be willing to do whatever it takes to get there.
Lazima uwe tayari kufanya kitu kinachohitajika ili ufikie.
I've been on this journey for a long, long time.
Nimekuwa katika safari hii kwa muda mrefu.
I started my first company when I was 16 years old.
Nikaanza kampuni yangu ya kwanza nikiwa na miaka 16.
I became a millionaire at the age of 19.
Nikawa milionea nikiwa na umri wa miaka 19.
It's a road that you have to get on and you have to stay on it if you want to live an extraordinary life.
Ni barabara ambayo inahitaji uende, na lazima ubaki kwenye hiyo barabara kama unataka uishi maisha sio ya kawaida.
Are you hearing me?
Je, unanielewa?
So here's the thing. Everybody has a dream.
Kwa kila mtu ana ndoto,
But few people move from their dream
lakini watu wachache wanaangalia ndoto yao
to where their dream becomes a reality.
ili wanaitazama tu, wanasubiria iwe kweli.
That's where we're living an extraordinary life.
Hapo ndipo ambapo tunaishi maisha ambayo ni yasiyo ya kawaida.
Why is that?
Kwa nini hivyo?
Because there is this road between your dream and the reality.
Kwa sababu kuna barabara ambayo ipo katikati ya ndoto zako na uhalisi, na nimeipa barabara hii majina mawili.
And I have given this road two names. You're probably not going to like either one of them.
Labda unaweza usipende Jina yoyote kati ya mawili.
So I'll tell you the one that you're going to like the least first.
Kwa hiyo nitakwambia kile ambacho unaweza usikipende zaidi ya kingine.
It's called the road of struggle.
Inaitwa barabara ya kupambana ama kukazana.
It's a road you're going to go down to get to where you want to be.
Barabara ambayo utabidi uipitie ili ufike unapoenda.
The other road is called, this road, I call it the road of transformation.
Jina lingine linaita barabara hii barabara ya mabadiliko.
It's where you're transforming your life.
Pale ambapo unabadilisha maisha yako.
Do I have a clicker for the slides? A clicker for the slides. See if I have a clicker for the slides. Ask them.
Je, unaweza ukawa na remote ya kubadilisha slide?
No, no clicker. Okay, so I'll just, next one, go to the slide.
Badilisheni ule mwanga wana
You can't click, we can't click the slides.
mwanga ule kule.
Okay, can you click them? Okay, so here's what you have to understand.
Kwa hiki ndicho ambacho unapaswa kuelewa.
When you get on this road,
Unapoingia kwenye barabara hii, utakuwa ukifanya vitu viwili.
you're going to be doing two things. You're going to be growing yourself, and you're going to be growing your business.
Utakuwa ukijikuza wewe mwenyewe na utakuwa ukikuza biashara yako.
You cannot be successful unless you do both.
Hauwezi ukawa na mafanikio mpaka ufanye vitu vyote viwili.
You can't just build a business and be successful if you don't build yourself at the same time.
Hauwezi tu kujenga biashara na ukawa na mafanikio kama haujijengi wewe mwenyewe wakati huo huo.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
You are the greatest asset to your Trevo business.
Wewe ni rasilimali kubwa sana kwenye biashara hii ya Trevo.
See, you can always get more people for your team, but you are only one.
Unaweza ukapata watu wengi sana kwa ajili ya timu yako, lakini wewe ndio pekee.
And so the first thing you're going to do on this road is you're going to begin to develop yourself.
Kwa kitu tunachokifanya kwenye biashara hii, utaanza kujijenga wewe mwenyewe kwanza.
So we say that in life, you should always be growing, moving, and changing,
Kwa kwenye maisha tunasema lazima ukue, ujiongee na ubadilike.
taking your life to another level.
Chukua maisha yako kwenye viwango vingine.
So you've got to be a person of personal development for many, many years of my life.
Nimekuwa ni mtu wa maendeleo binafsi kwa miaka mingi kwenye maisha yangu.
So you have to constantly be growing the way you think.
Ukue bila kuacha vile zaidi unavyofikiria.
You read books, you look and you listen to audios,
Unasoma vitabu, unasikiliza ya muziki,
you get around people that will bring you up
unafundisha, unasikiliza mafundisho na unakaa na watu ambao wanakukuza.
instead of bringing you down.
Unakaa na watu wanakukuza na sio wanakuleta chini.
See, we live in a negative world, and we are just inundated with negativity.
Kwa tunaishi katika ulimwengu wenye mtazamo chanya hasi, na tumejaa na watu wenye mawazo ambayo si sahihi.
You understand what I'm saying?
Je, unaelewa ambacho ninachosema?
If you watch the news, it's negative.
Ukiangalia taarifa ziko na mtazamo hasi.
If you think about the economy, it's negative.
Ukiangalia uchumi hauko vizuri.
Everything in the world is negative.
Kila kitu ulimwenguni hakiko sawa.
So if you want to become successful, you have to overcome that negative
Kama unataka kuwa na mafanikio, inabidi ushinde vitu hivyo ambavyo si chanya, ukiwa na ukweli.
with truth. And the truth is, you were created for greatness.
Na ukweli ni huu: umeumbwa kwa ajili ya vitu vikubwa.
You're somebody.
Wewe ni mtu wa muhimu, unastahili kuwa na mafanikio.
You deserve to be successful. So I constantly am reading things every day
Kwa mimi huwa nasoma kitabu kila siku na kujiandaa,
and preparing myself so when I go out every day, I have something inside of me to give out to people that will change their life.
ili nikienda nje kila siku nina kitu ndani yangu kuwapa watu ambacho kitabadilisha maisha yao.
You hear what I'm saying?
Unasikiliza nachokisema?
See, if you don't fill yourself up with good, you don't have anything of value to share with anyone.
Kama hujijazi na vitu vizuri, hauna kitu cha thamani cha kuwapa watu wengine.
All you'll be sharing is just your opinion.
Utakuwa ukishirikisha watu wengine mawazo yako tu mwenyewe.
And so you've got to constantly on this road get better.
Kwa hiyo katika barabara hii lazima uwe bora zaidi, uwe na nguvu.
You're going to get stronger. Are you hearing what I'm saying to you?
Unanielewa ninachokisema?
Because this business is a process.
Kwa sababu biashara hii ni hatua.
You don't become successful overnight.
Hauwi na mafanikio tu kwa usiku mmoja.
It's a journey that you're going to take.
Ni safari ambayo unaenda kuanza.
Oh, go back, go back. So here's the thing is, I believe that God places in every one of us
Naamini kwamba Mungu aliweka ndani yetu kwa kila mmoja wetu
what I call divine dissatisfaction,
kila ambacho naita kutokuridhika,
where we're never, ever totally satisfied.
pale ambapo hatutawahi kuridhika.
And I believe he does that on purpose because he wants to keep moving us
Na naamini amefanya hivyo kwa kusudi, kwa sababu anataka atutembeze kwenda kwenye viwango vingine,
to another level. Because he wants to shake you out of your complacency
kwa sababu anataka akutoe katika kuridhika kwako na katika sehemu yako kuridhika,
and out of your comfort zone and keep pushing you so you don't have a failure mentality.
na kukusukuma ili uwe na mtazamo unaobadilika.
Are you getting that?
Je, unanielewa?
I live a very, very extraordinary life.
Ninaishi maisha ambayo si ya kawaida hata kidogo.
But every day when I get up, I want to do more.
Lakini kila siku ninapoamka nataka nifanye zaidi.
I want to go higher because I keep opening my mind that there's more in life than where I am now.
Nataka niende juu zaidi. Kwa sababu naendelea kufungua ufahamu wangu kwamba kuna vingi zaidi kwenye maisha kuliko hapa nilipo.
So I want to go higher.
Kwa nataka niende juu zaidi.
I want to experience something better.
Nataka nipate vitu bora zaidi.
That's what I want you to do.
Ndicho ambacho nataka na wewe ufanye.
I want you always wanting to go to a higher place because that's what you were created for.
Nataka wewe upende kwenda katika eneo la juu kwa sababu hicho ndicho ambacho uliumbwa.
Are you getting it?
Je, unaelewa?
So here's the thing is you were created for greatness.
Kwa hiyo ndio kitu ulichoumbwa kwa ajili ya ukuu.
Who are you going to become? That's the question.
Je, wewe utakuwa na hilo ni swali.
See, your mother and father, they don't make you who you are.
Baba yako na mama yako hawakufanyi wewe ulivyo.
You determine who you are.
Wewe ndio utabashiri unataka kuwa nani.
Your spouse won't determine it.
Mke wako au mume wako hata bashiri.
You determine it, who will you become?
Wewe mwenyewe utaamua utakuwa nani.
Are you going to become extraordinary?
Je, utakuwa mtu ambaye si wa kawaida ama utakuwa mtu wa wastani tu, ama utakuwa mtu wa kawaida sana, ama utafikia mwisho wa maisha yako ukifanya majuto,
Are you going to be average? Are you going to be ordinary? Are you going to come to the end of your life with regret, thinking I should have done more than I did?
ukifikiria labda ningeweza kufanya kuliko hapa ambavyo nimefanya.
Think about it.
Hebu fikiri kuhusu hilo.
So here's the thing, you can be great as long as you understand that greatness is doing something in life that makes a difference in other people's lives.
Kwa kitu unaweza ukawa mkuu mradi tu utaelewa ukuu kwamba kufanya kitu kwenye maisha kile ambacho kinafanya tofauti kwenye maisha ya watu wengine.
That's what being a part of Trevo is about.
Hicho kitu maana kuhusu sehemu ya Trevo inahusiana nacho, kukuruhusu kufanya kitu kikubwa, kutengeneza tofauti kwenye maisha ya watu wengine.
Allowing you to do something great, to make a difference in people's lives. So here's the thing, the success you create in Trevo will give others the courage to take their step of faith.
Mafanikio unatengeneza hapa kwenye Trevo itawapa watu wachukue hatua ya imani.
See, everyone is waiting on someone to be the first.
Kwa kila mtu wanamsubiri mtu mmoja awe wa kwanza
So in your team, maybe you're going to be the first that's going to take the step of faith and be willing to do whatever it takes to create success in your team.
kwa kwenye timu yako, labda wewe ndio utakuwa wa kwanza. Kwa wataanza kuchukua hatua ya imani na kuwa tayari kufanya kila siku gharimu kutengeneza mafanikio kwenye timu yako.
We have beautiful leaders sitting here on this front row, and the steps of faith that they've taken
Tuko na viongozi wazuri wamekaa hapa mbele, na hatua imani ambayo walichukua
that's brought them to where they are today is an inspiration to others to take their step of faith.
imewaleta hapa walipo leo. Ni kama kutia moyo kwa watu wengine kuchukua hatua zao za imani.
But all of us have an influence of people in our life.
Kama wote sisi tukiweza kuwashawishi watu wengine,
And so we have a responsibility to step out, to do things that aren't easy, so that we lead the way for others to follow.
kwa tuna jukumu kutembea na kwenda nje, kufanya vitu ambavyo sio virahisi, ili tuache njia watu wengine waifuate.
Are you getting me?
Je, unanielewa?
How many of you are willing?
Wangapi wako tayari?
I said, are you willing?
Uko tayari?
Next one. So here's the problem.
Tatizo hili hapa,
People allow the world
watu wanaruhusu ulimwengu
to define what greatness really is.
kuwaelezea ukuu na maana gani.
Don't allow the world to tell you what you're supposed to be,
Usiruhusu ulimwengu ukuambie kile ambacho unapaswa kuwa,
what greatness is for you,
ama ukuu ni nini kwako.
what is in your heart, what's deep inside of you that you desire.
Nini kiko kwenye moyo wako, kiko ndani ya moyo wako ambacho unakitamani, iliwekwa pale kwa sababu, na kiendee sasa.
It was put there for a reason. Now go for it. See, Trevo isn't about making money
Kwa Trevo sio kuhusu tu kutengeneza fedha, kwa sababu sio kutengeneza fedha.
for just the sake of making money. So if I ask someone, why are you joining Trevo?
Nikimuuliza mtu kwa nini unajiunga na Trevo,
And they tell me they're joining to make money,
na wakaniambia wanajiunga ili watengeneze fedha, nawaambia utashindwa.
then I tell them you're going to fail. The way you join Trevo properly
Ukijiunga Trevo kwa usahihi, utakuwa na swali, kwa nini?
is you have a why. Why is it you would join Trevo?
Kwa nini umejiunga na Trevo?
Is it that you want a new home?
Je, ni unataka nyumba mpya, ama unataka kuwa na elimu nzuri kwa watoto wako, ama unataka kupata kazi nzuri?
You want to provide education for your children? You want to be able to give into good works? That's a why.
Hilo ndio swali linahusiana kwa nini.
See, it's not the money, but it's what the money can do for you to create the life that's in your heart.
Kwa sio fedha, na kwa kile fedha unaweza kufanya nini kwa ajili yako, kutengeneza maisha ambayo ndani ya moyo wako.
If you want to be a great leader, every time you're with your team, talk about why.
Kama unataka kuwa kiongozi mkubwa, kila mara ukiwa na timu yako, zungumza kuhusu kwa nini.
Why are they in the business?
Kwa nini wapo kwenye biashara hii?
Because see, when you get on this road from your dream towards extraordinary life, when you have a big why in front of you, when the days are tough,
Kwa sababu unapoingia kwenye biashara hii ya ndoto zako kuelekea maisha sio ya kawaida, utakuwa na swali la kwa nini mbele yako, na siku ziko ni ngumu, utaendelea kwenda kwa sababu unajua unapoenda na kwa nini unafanya unachokifanya.
you're going to keep on going because you know where you're going and why you're doing what you're doing.
Here's the thing about this business and life.
Ndio kitu kuhusu biashara hii katika maisha.
Can we take this light away? It's bothering me.
Tunaweza tukatoa hii mianga mbali.
Okay, I can't see my screen for one thing.
Siwezi nikaona
Here's what people think about success. There's two things.
kitu watu ambao tufikia kuhusu mafanikio vitu viwili.
Number one is people look at success
Kitu watu wanaangalia mafanikio
is a way for them to get away from their problems.
kama njia kwa wao kukimbia mbali na matatizo yao.
How many of you, if you'd be honest, when I stand up here and I'm talking to you about becoming prosperous,
Wangapi kama mnaweza mkawa wa kweli? Nikisimama na kusema na kuhusu kufanyika kwa mafanikio,
you're thinking, I'm going to get to a place in life where I don't have any problems.
unafikiria nitafikia kwenye eneo la maisha ambapo sitakuwa na matatizo.
Am I telling the truth?
Je, nasema ukweli?
That's what people think.
Ndicho ambacho watu wanafikiria.
At the place that I'm at today in life,
Sehemu ambayo nipo leo kwenye maisha nina matatizo na ni makubwa kuliko wewe.
I have problems, and they're a lot bigger than yours. Because the higher you go, the bigger your problems get.
Kwa hiyo unapozidi kwenda juu, matatizo yako yanazidi kuwa makubwa zaidi.
The great thing is, as you're growing, you develop yourself where you can handle them.
Kitu sahihi ni hiki: unapozidi kukua, unajitengeneza kwa jinsi ambavyo unaweza kukabili matatizo hayo.
Are you getting me?
Je, unanielewa?
The reason people don't go from the dream to the extraordinary life without any effort,
Sababu watu wanatoka kwenye ndoto kwenda maisha sio kawaida bila jitihada, bila kukua,
without any growth, is because they couldn't handle it if it happened that way.
ni kwa sababu hawakuweza kuyakabili kama yangetokea yalivyo.
See, you have to grow into success where you're ready for it.
Kwa inabidi ukue ndani ya mafanikio au wakati ukiwa tayari na kwa mafanikio yako.
You see what I'm saying to you? So the faster you want to get there,
Kwa haraka zaidi unavyotaka kufikia malengo yako, kwa hiyo inabidi uanze kukua, uanze kukua bora zaidi.
then you need to start growing. You need to start getting better. See, you may not be ready to meet the right person that's going to take your business to the next level.
Na sio tayari kukutana na mtu sahihi ambaye atachukua biashara yako kiwango kingine.
You have to develop yourself, and in that process of developing yourself, you're going to become like a magnet.
Inabidi ujitengeneze mwenyewe, na katika mchakato huo ya kujitengeneza wewe mwenyewe utakuwa kama sumaku,
And because of your growth and who you are, you're going to just absolutely draw people to you.
na kwa sababu ya kukua kwako na vile ulivyo, utaanza kuwavuta watu waje kwako.
Are you seeing that? Because they're going to see that from the depth of your core,
Unaliona hilo? Wataona katika kina cha moyo wako kwamba unafahamu ni wewe ni nani, unafahamu unapoenda na unafahamu utafikaje unapoenda.
you know who you are, you know where you're going, and you know how you're going to get there. Do you see it?
Unaona?
So in this journey of success, is that people think of success like this, that it's just a straight road all the way to the top.
Kwa kwenye safari hii ya mafanikio, watu wanafikiria mafanikio kama hivi, ni njia iliyonyooka tu mpaka juu.
But let me tell you the reality.
Ngoja nikwambie uhalisia
In your journey in life and in your journey in this Trevo business,
pia yako na safari ya biashara hii.
you're going to have times you're moving forward, and then all of a sudden, something's going to happen, and you're going to have a setback.
Kutakuwa na wakati unatembea mbele na ghafla kitu kinatokea, unaanza kupata vikwazo, unarudi nyuma.
I'm telling you this because I want to give you realistic expectations.
Nakwambia hiki kwa sababu nataka nikupe vitu ambavyo ni halisi.
Because see, what happens is people join Trevo, and they're expecting this,
Kinachotokea ni watu wanajiunga na Trevo na wanatamani waanze hivyo, watarajia waende mbele, na wanapata vikwazo wanarudi nyuma,
and when they have a setback, they quit because they weren't expecting it.
wanaacha kwa sababu hawakutarajia hilo.
So when you have a setback in Trevo, you shouldn't quit, because I've already told you that you're going to have some setbacks.
Unapata vikwazo ndani ya Trevo, usiache, kwa sababu nimeshakwambia lazima utakuwa na vikwazo.
See, in life, I've had a lot of setbacks in my life.
Kwa maisha nimepata vikwazo vingi kwenye maisha,
But the difference between me and someone who's failed is that every time I have a setback, I say to myself, get ready, baby,
lakini tofauti yangu na mtu ambaye ameshindwa, wakati kila mara ninapoanguka na kurudi nyuma, najiambia mwenyewe itakuwa tayari, unarudi tena.
you're coming back. And so I may take 3 steps forward, and then I may have 2 steps back.
Kwa naweza nikawa kuchukua hatua tatu mbele ama na mbili nyuma, lakini narudi tena, naendelea kutembea kwa sababu najua ninapoenda, najua nitafikaje, na sitaruhusu chochote kinizuie.
But I get back up and I keep on going. Because I know where I'm going, I know how I'm going to get there, and I'm not going to let anything stop me. Are you hearing what I'm saying?
Unanisikiliza?
It's going to happen.
Itatokea.
You're going to have a team member quit.
Utakuwa na watu kwenye timu yako wanaacha,
You may have a commission that's delayed.
utakuwa na commission zinachelewa.
It's a setback.
Hiyo ni kikwazo.
So I'm just going to quit.
Kwa hiyo mimi ninaacha na hili, naachana na hili.
If you quit, you've just given up on the extraordinary life.
Ukiacha, umeachana na maisha yasiyokuwa ya kawaida,
And no one is going to be at fault but you for being a quitter.
na hakuna mtu atakuwa mwenye kosa, atakuwa ni wewe mwenyewe kwa kuacha.
Are you hearing what I'm saying to you today?
Unanielewa ninachokisema?
See, you've got to be willing to go through the comebacks and the setbacks if you want to go all the way to the top.
Kwa lazima uwe tayari kwenda mbele na kurudi nyuma wakati mwingine, kama unataka kufika juu.
Are you hearing what I'm saying to you tonight?
Je, unanisikia?
If you'll get this and you'll apply it to your business, every one of you in this room can become successful at some level.
Ukielewa hili na ukaitumia kwenye biashara yako, kila mmoja wenu kwenye chumba hiki atakuwa ni mtu wa mafanikio.
Every one of you.
Kila mmoja wenu kwenye biashara hii
See, in this business, there are four things.
kuna vitu vinne.
Every person joins the same company.
Kila mtu anaungana na kampuni moja, wanawakilisha bidhaa moja,
They represent the same product. They have the same compensation plan.
wana mpango mmoja unaofanana.
Why is it that some people succeed
Kwa nini basi watu wengine wanafanikiwa na wengine wanashindwa?
while other people fail? Because the fourth thing, this is the only variable in the business.
Kwa sababu ya kitu cha nne. Hiki ndio kitu pekee ambacho kwenye biashara, na kitu hiki kinachotegemea ni wewe.
And that variable is you. You have to determine.
Lazima wewe udhamirie.
Because see, Trevo's not on trial anymore.
Trevo haipo katika majaribio tena.
Our product has changed people's lives.
Bidhaa yetu imebadilisha maisha ya watu.
Our company is a global company.
Kampuni yetu imekuwa ya kimataifa.
We've already created many millionaires.
Watu wameshatengeneza mamilioni wengi.
So it's not a question of, is Trevo going to work?
Kwa hiyo sio swala la kwamba Trevo inafanya kazi, lakini swali ni kwamba je, wewe utafanya kazi?
The question is, are you going to work? Are you going to do what you need to do?
Je, utafanya unachopaswa kufanya?
So if you fail in Trevo, don't come crying to me, because I'm going to tell you, you didn't do what you needed to do.
Kwa ukishindwa kwenye Trevo, usije ukanililia mimi, kwa sababu nitakwambia ukufanya unachopaswa kufanya.
And tonight I'm going to tell you what you need to do.
Leo nataka nikwambie unachopaswa kufanya.
Do you hear it?
Je, unasikia?
Now here's the thing about this journey.
Hii ndio kitu kwa safari hii.
Most people are standing here with their dream,
Watu wengi wanasimama hapa wakiwa na ndoto zao na wanasubiria miujiza.
and they're waiting for a miracle. I'm a very spiritual person.
Mimi ni mtu wa kiroho sana.
So what I tell you is I see people
Wanachokwambia ni vile ambavyo unaona watu ambao wamekuwa wakiomba na wanalia na wanaomba Mungu awape muujiza.
who they are praying, and they are crying, and they are begging God to give them a miracle. God, I need a miracle.
Mungu anahitaji muujiza.
When I came downstairs tonight, waiting on David to pick me up,
Ninaposhuka kwenye ngazi leo nikimsubiria David anichukue,
there was a man that knew I was coming to town.
kulikuwa kuna mtu alifahamu kwamba nakuja mjini, na nilipokuwepo hapa mara ya mwisho
And when I was here the last time, he called our office in the States over and over again,
alipiga simu huko Marekani mara nyingi
trying to get me to loan him money.
akijaribu kunifanya nimtumie fedha.
He was in the lobby tonight waiting on me because he knew where I stayed.
Leo alikuwa kule mapokezi kwa sababu alijua nitakuja hapa, akataka azungumze na mimi kuhusu kuniazima fedha,
And he wanted to talk to me about borrowing money. And he was talking to me about what he was doing for God and everything.
na alikuwa akiniambia kile ambacho anafanya kwa ajili ya Mungu na kila kitu, na nikamwambia ngoja niwe mkweli kwako,
And I told him, I'm going to be honest with you. God would never ask people to do something and he wasn't going to provide provision.
Mungu hatawahi kuambia watu wafanye kitu ambacho hawatawapa jinsi ya kufanya hivyo kitu.
So if you need provision, come to the meeting and join Trevo.
Kama unahitaji vitu, njoo kwenye mkutano na ujiunge na Trevo.
Are you hearing me?
Unanisikia?
It doesn't happen by accident. One of you have a miracle coming,
Na kila mmoja wenu ana muujiza ambao unakuja,
and I'm going to tell you where to find it.
lakini nitakwambia wapi utaupata muujiza huo.
How many of you all want me to tell you the secret of where your miracle is?
Wangapi nataka niwaambie siri ya hapo ambapo tunaishi leo?
Okay, I'm going to tell you.
Ngoja nikwambie.
When you leave here, you go to the first mirror that you can find.
Unapoondoka hapa, nenda kwenye kioo cha kwanza utakachokutana nacho, na ukikifikia kioo hicho, angalia kwenye kioo,
And when you get to that mirror, look in the mirror. And the reflection looking back at you,
na yule ambaye anakutazama ndani ya kioo, huo ndio muujiza unaohitaji.
that's the miracle that you need. You've got everything you need to do whatever it is you need to do in life.
Una kila ambacho unahitaji kufanya chochote ambacho unapaswa kufanya kwenye maisha.
You are the miracle you've been waiting on.
Wewe ndio muujiza ambao umekuwa ukisubiri.
And let me tell you something else about God.
Na nikwambie kitu kingine kuhusu Mungu.
He is not going to do anything until you do something first.
Hatafanya chochote mpaka ufanye kitu kwanza.
You can have all the faith in the world. You can quote every scripture you can come up with, but honey, nothing's going to happen until you get into action.
Unaweza ukawa na imani zote duniani, unaweza ukasoma kila andiko ambalo unasoma, lakini hakuna kitakachotokea mpaka uanze kufanya kazi, kwa sababu imani bila matendo imekufa.
Because faith without works is dead. So your dreams without works, they're dead.
Kwa ndoto zako bila kazi zimekufa, hakuna kitakachotokea.
Nothing's happening to you. You may not like me saying that, but I'm telling you truth tonight.
Unaweza usinipende nikisema hivi, lakini nakwambia ukweli leo.
Okay? So it's not about this one event happening where you become successful.
Sio kuhusu kwamba mtu atakuwa na furaha ukiwa na mafanikio.
Success is simply one step
Mafanikio ni rahisi tu, ni hatua moja baada ya nyingine.
after another. It's not one significant thing, it's just one step
Sio kitu Kingine cha muhimu ni hatua moja tu baada ya nyingine, lakini kila hatua ni ya muhimu,
after another. But each step is significant because each step is just moving you one step closer.
kwa sababu kila hatua inakupeleka hatua karibu zaidi na mafanikio yako.
See, if you're in the business today and you're not where you want to be,
Kama kwenye biashara na uko pale ambapo ulitaka kuwa, unachopaswa kufanya ni endelea kutembea hatua moja kwa muda na utafika.
all you've got to do is keep on stepping. One step at a time, and you're going to get there. Are you hearing what I'm saying to you tonight?
Unanielewa ninachosema?
So here's the thing.
So hiki ndio kitu
On this step, let me explain to you what you're going to experience in this business.
kwenye hatua hizi. Ngoja nikwambie ambacho utakipitia kwenye biashara hii.
How many of you all know that not everyone's going to be interested in what you have to say?
Wangapi unafahamu kwamba sio kila mtu anaweza kukielewa kile ambacho anaenda kuambia?
See, this is what the business of Trevo on this road looks like.
Hivyo ambavyo biashara ndani ya Trevo inaonekana.
See, I'm going to go out and I'm going to begin to talk to people about Trevo.
Nitaenda nje naanza kuzungumza na watu kuhusu Trevo.
And there are three kinds of people that I'm going to come in contact with.
Na kuna aina tatu za watu ambao nitawafikia.
Write it down.
Andika.
This is why people fail in network marketing,
Hicho ndio watu, kwa nini watu wanashindwa kwenye biashara ya mtandao?
because they do not understand the business.
Kwa sababu hawaelewi biashara.
Number one, I'm going to find customers.
Kitu cha kwanza, naenda kukutana na wateja.
These are people that want to use the product.
Hawa ni watu ambao wanataka kutumia bidhaa,
And we want as many customers as we can get.
na tunataka wateja wengi kwa kadri tunaweza kupata.
The second person is called a casual business partner.
Mtu wa pili anaitwa mshirika wa biashara wa kawaida tu.
What is a casual business partner?
Mshirika wa kawaida wa biashara ni nani?
This is someone who joins your business and they're really excited.
Huyu ni mtu ambaye aliungana na biashara yako na akafurahi sana
They're just going to do great things and they go to work.
kwamba alifanya vitu vizuri na wanaenda kufanya kazi, lakini baada ya miezi michache haujui nini kimewapata.
But then after a few months, you don't know what happened to them. They had some kind of challenge in their life come up.
Walikutana na changamoto kwenye maisha yao, hawajibu simu zako, hawaji kwenye semina, haujui nini kimewapata.
They're not returning your phone calls. They're not coming to seminar. You don't know what happened to them. And then in about 3 or 4 months, they come back.
Na baada ya miezi mitatu minne wanakuja,
And when they come back, they're all excited again.
na wanapokuja wamefurahi tena, kwa niko tayari kuendelea, na wanaanza kutembea tena.
Okay, I'm ready to go now. And they start going again. And then a few months go by, they disappear again.
Miezi michache inapita, wanatokomea tena.
That's why I call them casual business partners.
Ndio maana naita wafanyabiashara wa kawaida tu.
It's great when they're there, but you can't count on them.
Ni vizuri wanapokuwepo, na huwezi kuwategemea.
Let me tell you a secret.
Ngoja nikwambie siri.
In network marketing, if you want to be hugely successful, it won't happen if you only have customers and casual business partners.
Kwenye biashara ya mtandao, kama unataka kuwa umefanikiwa na mkubwa, haitatokea kama una wateja peke yake na wafanyabiashara wa kawaida.
See, most people get discouraged because that's all they have in their business.
Kwa watu wengi wanavunjika moyo kwa sababu hao ndio watu pekee walionao kwenye biashara,
Now, you want as many of those as you can get because they bring volume into your business.
na wanahitaji wengi kwa kadri unaweza kuwapata, kwa sababu wanaleta ukuaji wa biashara yako.
But the third kind of person is the key to success,
Lakini mtu wa tatu kwenye biashara ni ufunguo wa mafanikio, na huyo anaitwa kiongozi.
and that is called a leader. Are you hearing me? A leader.
Kiongozi, kama unanielewa.
Now, we have a definition in Trevo of what a leader is.
Hii kwenye Trevo hii ndio maelezo kuhusu kiongozi.
We tell everyone with our compensation plan, your goal is to find 5 leaders for your front line, your first generation, 5.
Tunawaambia watu katika mpango wetu kwamba malengo yako ni kupata watu watano au viongozi watano katika timu yako.
So how do you know if you have a leader?
Kwa unajuaje kama una kiongozi?
When they go find their 5 leaders.
Unapoenda na kupata viongozi wa watano,
See, you can tell me you're a leader, but if you don't go find 5 leaders, you're not a leader in my team.
unaweza ukaniambia kwamba ni kiongozi, lakini kama huendi kutafuta viongozi watano, wewe sio kiongozi kwenye timu yako.
Are you hearing what I'm saying?
Unanielewa?
See, we hear all this talk, talk, talk from people about what they're going to do, but I don't ever listen to what people say they're going to do.
Nasikia watu wakiongea uvumi uvumi kuhusu kile ambacho wanaenda kufanya, lakini mimi daima sisikilizi kile watu wanasema wanaenda kufanya.
I only look at what they do.
Mimi natazama kile wanachokifanya, nini ni matokeo yake.
What are the results? So you have to find 5 leaders. Everybody say 5.
Fanye watu watano, watu watano
Everybody say 5. Okay, so let me walk you through what's going to happen on that road towards your extraordinary life.
itatokea katika barabara hii ya maisha ya safari.
So you're going to start out and you're going to talk to someone, and he's going to tell me no.
Unapoanza wanapoongea na mtu ataniambia hapana, namgeukia mtu mwingine
I'm going to talk to someone else, and she says, well, I'd like to try the product, and she becomes a customer.
na ningependa kujaribu bidhaa, na anafanyika kuwa mteja.
I'm going to talk to someone else, and they're going to say, are you crazy?
Namwendea mtu mwingine ananiambia una kichaa nini?
You've gotten involved in some pyramid scheme.
Sitaki
I'm going to talk to my family member, and they're going to laugh at me.
wanafamilia yangu na watanicheka,
But see, I'm going to just keep talking to people because I have a why, I have a dream That I have to see become a reality.
lakini nitaendelea tu kuongea na watu kwa sababu nina kwa nini na nina ndoto Ambayo inabidi niione ikifanyika kuwa halisi.
Are you hearing what I'm saying to you tonight?
Unanielewa ninachokisema?
So I keep talking to people.
Kwa naendelea kuongea na watu.
I may hear no 100 times, but I'm going to keep talking to people.
Ninaweza nikapata hapana, lakini kuongea na watu.
And as I do that, guess what happens?
Ninapofanya hivyo, angalia nini kinatokea.
All of a sudden, I find someone that wants to be a leader,
Mara napata mtu ambaye yuko tayari kuwa kiongozi na wanaungana na timu yangu.
and they join my team. So I keep talking to people, stay with me, and people tell me no.
Tunaendelea kuongea na watu, watu wananiambia hapana, mtu anaungana na mimi, lakini hawafanyi kile wanachosema wanafanya au kwa nina kikwazo hapa, naendelea kwenda mbele na mara nampata kiongozi mwingine.
Someone joins, they don't do what they told me they would do, and they disappointed me. I have a setback, but I keep on moving forward. And then all of a sudden, I find another leader come and join me. So I keep going on this path every day, not giving up.
Kwa naendelea kwenda katika njia hii kitu kila siku bila kukata tamaa.
I'm getting some customers.
Napata wateja, napata wafanyabiashara wa kawaida tu, wakati mwingine naenda juu, wakati mwingine naenda chini, lakini naendelea kuongea.
I'm getting some casual business partners. Sometimes I'm going up. Sometimes I'm going down. But I keep on talking. And then all of a sudden, right when I'm about to give up, look what happens.
Lakini mara wakati nakaribia kukata tamaa, angalia kinachotokea, nampata kiongozi mwingine, naendelea kuongea, haijalishi nini kinatokea, naendelea kwenda mbele, na kwa sababu sitakata tamaa, mara nampata kiongozi mwingine.
I find another leader. And I keep talking, and no matter what happens, I keep on moving forward. And because I won't quit, all of a sudden, I find another leader. You all see what's happening?
Angalia kinachotokea, naendelea, na mara nini kinatokea?
I keep on, and then all of a sudden, what happens? Let me see.
Wacha niangalie, nampata kiongozi mwingine.
I find another leader. Follow me up here.
Nifuate, naangalia kinachotokea sasa.
Do you see what happened? Now, I have 5 leaders.
Nina viongozi watano.
I said I have 5 leaders.
Nimesema nina viongozi watano.
Stand right across here.
Msimameni hapa mbele.
Stand right across here.
Simameni hapa mbele.
So now I have 5.
Kwa sasa nina viongozi watano.
Do you see this?
Unaliona hili?
See, when I started this business, I was crawling.
Nilipoanza hii biashara nilikuwa ninatambaa.
I didn't even know if I was going to make it some days.
Sikujua hata kama nitafanikiwa siku moja.
But I kept working and talking to people.
Lakini nikaendelea kutembea na kuongea na watu
And then all of a sudden, I began to get up.
na ghafla nikaanza kusimama.
And I started attracting people into my business because I was developing myself.
Na nikaanza kuwatengeneza watu kwenye timu yangu kwa sababu nilikuwa najijenga mwenyewe.
And then I began to walk.
Na nikaanza kutembea
And the more leaders that came, I started walking faster.
na viongozi wengi zaidi wakaja. Nikaanza kutembea kwa haraka zaidi.
And the faster I went, the higher I began to go.
Na nilipoendelea kwenda kwa haraka, nikaanza kwenda juu.
And no longer am I walking, but I'm running all the way to the top.
Na sikuwa tena natembea, lakini nilikuwa nikikimbia kwenda juu.
Do you hear me?
Je, unanielewa?
I said I'm running all the way to the top.
Nikasema nakimbia kuelekea juu.
Now, how did I do it?
Je, niliwezaje kufanya hili?
Because I found 5 leaders.
Kwa sababu niliwapata viongozi watano.
See, you can never work this business long enough or hard enough by yourself.
Hauwezi kufanya biashara hii kwa muda ama kwa bidii ukiwa mwenyewe.
You will only be successful if you build a team.
Utakuwa na mafanikio pekee ukitengeneza timu.
But you have to build the right team.
Lakini unapaswa utengeneze timu sahihi.
Am I telling the truth, Lufu? Without leaders, can you be successful?
Ninaongea ukweli?
No way.
Bila viongozi hawezi kuwa na mafanikio.
So here, this is my support.
Kwa hiyo hapa hawa ndio msaada wangu.
So let me give you another little tip.
Ngoja nikupe kitu kingine.
Those of you that are going to become top leaders in Trevo.
Wale ambao watakuwa viongozi wa juu kwenye Trevo,
If you ever began to think
kama ukiwahi tu kuanza kufikiri kwamba wewe ndio yule
that you were the one that caused all of your success, let me tell you what to do.
ambaye ulisababisha mafanikio yako, wacha nikwambie cha kufanya.
Just turn around and you look at your team and you thank God that you have a team that's helped you get to where you are.
Geuka tu nyuma na utaangalia timu yako na utamshukuru Mungu kwamba una timu iliyokusaidia ufike ulipo, kwa sababu wewe haufai bila ukiwa peke yako.
Because you do not do it on your own in this business. You do it because you build a team.
Ulifanya kwa sababu ulijenga timu.
Now I'm going to teach you something else.
Ngoja nikufundishe kitu kingine kwenye biashara hii.
In this business, you never stop enrolling.
Hautaacha kuwaingiza watu kwenye biashara, hautaacha kutafuta viongozi wapya.
You never stop looking for new leaders. Let me tell you why.
Ngoja nikwambie kwa nini.
When you join Trevo, it's a vehicle.
Unapoungana na Trevo ni kama gari.
And so you get in this vehicle and you're in the driver's seat.
Kwa unaingia katika gari hili na uko kwenye kiti cha dereva na unaendesha biashara yako.
And you're driving your business. When you stop looking for leaders,
Unapoacha kutafuta viongozi, ni kama umefungua mlango kwamba kutoka nje ya gari na ukarudi nyuma na ukafungua mlango wa siti ya nyuma na ukaingia ukakaa.
you have just opened the door, gotten out of the car, stepped back, and opened the door to the back seat, and you've gotten in and shut the door. And now, instead of you leading, you're now behind and And what they do will determine how high you can go.
Kwa hiyo sasa badala ya wewe kuondoka, uko nyuma Na wanachokifanya watabashiri ni juu kiasi gani unaweza kwenda.
Are you hearing what I'm saying to you?
Je, unanielewa ninachokisema?
Listen to me well.
Nisikilize vizuri.
I've seen this happen in this industry over and over again.
Nimeangalia vitu vikitokea mara nyingi.
People start making money and they sit down because they're just going to let their leaders do all the work.
Watu wanaanza kutengeneza fedha na wanakaa wanaridhika, kwa sababu watafanya viongozi wao wafanye kazi zote.
So here's the thing, right here, the truth.
Kwa hiki ndicho kitu, andika ukweli.
There is no gain unless you're willing to have a little pain.
Hakuna kupata isipokuwa tayari uko tayari kupata maumivu.
Go back.
Hem, rudi nyuma tena.
No, right there. Go back. Stay with the soccer team. Go to the soccer team. Right there. That was the semi-pro soccer team I sponsored in Nigeria.
Sio kitu nilosema kwenye timu ambayo nimefadhili Nigeria,
And I thought they represented pain.
na nikafikiri waliwakilisha maumivu.
So if you're not willing to have a little pain, you're not going to have gain in life.
Kwa kama uko tayari kuwa na maumivu kidogo, hautapata chochote kwenye maisha.
You probably didn't want to hear that.
Hautaki kusikia hilo, eh?
I said you probably didn't want to hear that.
Labda hutaki kusikia hilo.
You want someone just to come and make you feel good and tell you lies so you can think life is easy.
Nataka mtu aje akufanye ujisikie vizuri na akwambie uongo ili ufikirie maisha ni rahisi.
That's not the kind of leader I am.
Huyo sio aina ya kiongozi niliye.
I tell people, I don't blow smoke in your face.
Ninawaambia watu kwamba sipulizii moshi kwenye uso wako, nitakwambia kweli, sababu nataka ufike kileleni.
I'm going to tell you the truth because I want you to go to the top. I want you to be a successful leader.
Hata nikimbie.
Nataka uwe kiongozi mwenye mafanikio.
I want you to create prosperity in your life.
Hata nikimbie.
Nataka utengeneze mafanikio kwenye maisha yako.
I want you to help people so that you leave a legacy of your life.
Nataka uwasaidie watu ili uache historia nzuri kwenye maisha yako.
Are you with me?
Uko na mimi?
So here's the last thing right here.
Hicho ndio kitu cha mwisho.
Here's another thing I want you to write down.
Kile kitu nataka ukiandike.
I want you to say, I'm going to say it first and you all just listen.
Nataka
I'm a world shaker.
useme mimi
I'm a life changer.
ni mtu nayetikisa, ni mtu nabadilisha maisha, na mimi ni mtu nayetengeneza historia.
And I'm a history maker. See, in this business, what are you?
Kwenye biashara hii, wewe ni nani?
We're going around the world and shaking up the world with Trevo.
Tunaenda duniani na kutikisa dunia.
So we're world shakers.
Kwa sisi ni watikisaji wa dunia.
And every person that you talk to about Trevo, you're going to change their life.
Kila mtu unayezungumza naye kuhusu Trevo utabadilisha maisha yao, utabadilisha afya yao, utabadilisha mafanikio yao, na utabadilisha hadithi yao pale ambapo wanaweza wakaishi wakaacha historia.
You're going to change their wellness. You're going to change their prosperity. You're going to change their story where they can leave a legacy. So I'm a world shaker.
Kwa mimi ni mtu nayetikisa, mimi ni mbadilishaji wa maisha, mimi ni mtengeneza historia.
I'm a life changer. I'm a history maker. Do you hear what you are?
Unajisikia wewe ni nani?
Do you hear what you are?
Unasikia wewe ni nani?
So you know, when I get up in the morning and I begin to go out, I'm not walking around with my shoulders down
Kwa ninapoamka asubuhi na ninaanza kwenda nje, sitembei tu kuna kule, nikiwa na magoti yangu yako chini
and just trying to get through life.
na nikijaribu tu kupambana na maisha.
No, see, when I hit the floor,
Ninapopita barabarani, ninafanya ulimwengu utambue kwamba nimeamka na niko tayari, kwamba ninaenda kuwa mtikisaji wa dunia, na nitakuwa mbadilishaji wa maisha, na nitakuwa mtengeneza historia.
I give the world notice that I'm up and I'm awake and I'm ready, that I'm going to be a world shaker, and I'm going to be a life changer, and I'm going to be a history maker. So when I get up and get out, world, you better get ready, because here I come.
Kwa ninapoamka na kwenda nje dunia, kuwa tayari kwa sababu ninakuja, na ndicho ambacho unapaswa kusema.
And that's what you should say. So I'm going to say it, you're going to repeat it.
Kwa nitasema na utarudia
Say, I'm a world shaker. Say, I'm a life changer. Say, I'm a history maker. Say, I'm a world shaker. Say, I'm a life changer. Say, I am a history maker. One more time.
mara moja tena,
Say, I am a world shaker. Say, I am a life changer. Say, I am a history maker. You're going to do it.
utafanya hivyo.
I said you're going to do it.
Nasema utafanya hivyo.
I said you're going to do it.
Nimesema utafanya hivyo, itatokea.
It's going to happen. I'm going to ask our Yellow Diamond Elites,
Naenda kukwambia wale wenye
Lufu and her husband Henry, to come up.
Luther na mume wake Henry, njooni hapa, wapigie makofi.
Let's give them a hand. Holly and I love and appreciate them so much.
Napenda na washukuru sana,
And we're so blessed to have such great leadership in Trevo.
na tumebarikiwa kuwa na viongozi kama hawa kwenye Trevo.
And I want them to tell you their story.
Nataka wakwambie hadithi yao.
They're going to tell you where they were, and they're going to tell you where they are today.
Watakwambia walikuwa wapi na watakwambia wako wapi leo.
And these individuals, they're world shakers, they're life changers, and they're history makers.
Na watu hawa ni watu wanaotikisa dunia, ni wabadilishaji wa maisha, ni wanaotengeneza historia.
But your best days, they're yet ahead of you.
Lakini siku zako bora bado ziko mbele yenu.
You've only just begun.
Mmeanza tu.
Thank you very much, very much, Mike. Mark. First of all, I want to thank you very much for receiving a God call and bring Trevo to Tanzania.
Kwanza nataka nikushukuru sana. Mungu akubariki sana kwa ajili yako.
So much. Thank you very much, Mike Kajao, for receiving a God call and bring Trevo to Tanzania.
Asante sana Manager kwa kupokea wito huu wa adhabu na kuleta Trevo Tanzania.
David Kagoro, thank you very much for receiving a God call and introduced me to Trevo.
Asante sana David Kagoro kwa kupokea wito huu wa adhabu na kunitambulisha kwenye Trevo.
Thank you very much.
Asante sana.
What I believe that God bring Trevo to Tanzania to transform our life.
Ninaamini kwamba Mungu alileta Trevo Tanzania kubadilisha maisha yetu.
To make it test, I'll testify in Swahili.
Kwa kufanya iwe na ladha, nitatoa ushuhuda kwa Kiswahili.
Mimi nilijiunga Trevo mwaka 2013,
I joined Trevo 2013.
ilikuwa ni kama mwezi wa 8 hivi.
It was about August
Sasa wakati nimejiunga kulikuwa hamna hata chupa.
when I joined. There was no even these bottles.
Tulielezewa tu kwamba ni product nzuri,
We were just told that it is a good product.
imesaidia watu wengi sana kwa hapa Afrika kwa sababu ilikuwa imeanzia Nigeria.
It has helped so many people since it started in Nigeria.
Kwa hiyo nilichokifanya, tulisikiliza kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tumepigika ile kiroho mbaya.
So we listened because by then we were so broke. We were so very broke.
Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta fursa
So we were looking for opportunities.
ya kuweza kututoa mahali ambapo tulikuwa tumekwama.
We were able to come out of where we were stuck.
Lakini nilikuwa sitaki kabisa kufanya biashara ya mtandao.
But I didn't want to do anything with the network business.
Kwa hiyo kipindi hicho ni tukawa tumeamua kwamba tuwe tunafanya tu personal development, kujiendeleza. So tulikuwa tukikaa tukijiangalia, tunaona kwamba tunayo madini ndani yetu. Yaani kuna vitu vya thamani tunavyo, lakini maisha tunayoishi ni maisha yani magumu ya kutia aibu.
So we decided to do some personal development because by then we knew we had a lot of things, but we were living a poor life.
Kwa hiyo sasa ndio tukawa tumeamua tunasoma vitabu, tukawa tumejiwekea utaratibu, tunasoma vitabu,
So we decided to build a culture of reading books.
tunaenda kwenye makongamano mbalimbali.
We attended different conferences.
Yaani tulichokuwa tunakifanya hapo ni personal development.
We were just developing ourselves first.
Sasa katika kusoma vitabu mbalimbali
So in the course of reading different books,
tukawa tumeshajua kwamba kumbe network marketing ni legal business,
we came to understand that the network marketing is a legal business.
sio scam.
It's not a scam.
Kwa hiyo na ni biashara ambayo ukiifanya kwa nguvu na juhudi itakupeleka juu kwa haraka.
It's a business, if you put your all into it, it will take you up rapidly.
Kwa hiyo sasa tulivyokuwa tumeamua hivyo, ndipo nikakutana, nakumbuka siku hiyo nikawa nimeenda kwa kuna conference moja.
So as we made a decision, so I went to safety conference.
Kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi benki,
By then I was working with a certain local bank,
benki kubwa sana Tanzania ambayo inaongoza, ina matawi mengi, kubwa, iko kila mahali.
a very big bank in Tanzania, leading it's everywhere in Tanzania.
Wakati huo nilikuwa nimechoka,
By then I was so very tired and broke.
kwa sababu unafanya kazi benki, watu wanajua una hela, kwa sababu wanafikiri zile
Because you work in the bank, people know that you have money.
Kuna associate wa John Maxwell amekuja Tanzania.
There's some John Maxwell Associates.
Kwa hiyo nikaenda kwenye hiyo meeting, ilikuwa ni Afrika.
So I attended a meeting in New African Hotel.
Ungeniona wakati naenda, niliwaambia timu yangu, Mungu amenipa timu ya ajabu ya kushangaza.
If you saw me by then, I told my team that God has given me an amazing team.
The winning team, naomba mikono juu tafadhali.
Winning team, raise up your hands.
Mbona wachache? Basi sasa wakati naenda kwenye hiyo meeting,
So when I was going to that meeting,
yani ilikuwa ni kwamba ile harakati ya kutaka kujua vitu ili uweze ni wapi labda ninahitaji kufanya adjustment ili niweze kutoka.
I was just in the road of knowing some stuff where I can make some adjustments so that I can have a breakthrough in life.
Ndipo hapo sasa
Then
nikakutana na David Kagoro kwenye hiyo meeting,
I met David Kagoro in that meeting, and he introduced me to Trevo.
akaniintroduce Trevo. Nikaenda kwenye meeting ya Trevo.
I went to Trevo meeting.
Baada ya kwenda kwenye meeting ya Trevo ndio nikaona ilikuwa empty bottle.
When I attended the meeting, I saw the empty bottles.
Kwa hiyo nikawa naambia tu ladha yake ni tamu,
So I was told that it tastes good.
kwa sababu ninamwamini Kagoro.
Because I trusted David Kagoro,
Tulikutana naye kwenye mambo ambayo yanaleta uaminifu.
I met him in things that brings David, so I trusted him.
Kwa hiyo nikamwamini, na alivyoniambia yeye, kwa hiyo nikaamini.
When he told me it tastes good, I believed in him.
Lakini kusema kweli, kama Mike alivyosema kwamba tulivyoona Nigeria tukaa na oga oga kidogo.
But to be honest, as Mike said when he saw in Nigeria, we were a bit scared.
Lakini kwa sababu David Kagoro alikuwepo,
But because David Kagoro was present, we were just comfortable.
basi tukawa tu comfortable. Basi tukasema itakuwa bado inafanya kazi. Tukaenda
We said, maybe it works. So we started reading about it.
tukasoma sana online.
We read online.
Nikaona siku moja, nakumbuka nikiwa ofisini nikaa nimegoogle,
So one day, as I was in office, I went through the Google.
nikapata testimony ya dada mmoja anaitwa Sylvia.
So I got one testimony from a certain sister called Sylvia.
Yuko I think si Sierra Leone, lakini hizi nchi za West Africa.
She's in West African countries, one of African countries.
Kigamboni.
Nikaona yule dada alisema kwamba alikuwa amesota muda mrefu sana, anatafuta kazi, akawa hajapata kazi kwa muda mrefu.
And that lady said she struggled for a long time without getting a job.
Kuna mjomba wangu pale ananiambia nimfuate pale.
Alipokuwa amejoin Trevo, akakutana na mtu akamintroduce kwenye
Tukutane naye pale principal.
So she met someone who introduced her to Trevo.
Trevo, akawa amefanya Trevo.
Sikiza ushuhuda wake.
Baada ya ndani ya miezi sita,
Sikiza ushuhuda wake.
And she did Trevo, and after 6 months,
alikuwa anapata $600.
she was acquiring $600.
Piga mimi kwanza. Piga mimi kwanza.
Nilivyosoma hiyo testimony ya hela,
When I read that testimony that it was about money,
nilikuwa nimekaa kwenye dawati langu ofisini, nikasimama, nikasema,
I was sitting in my table, on my table. I stood up and I inhaled, I breathed heavily.
kumbe kuna hela humu.
So there is a plenty of money here.
Sasa nitaenda mbele,
Now, I'm going up front.
nitaenda nyuma, kaskazini, mashariki,
I will go everywhere, east, north, south, west.
na hii Trevo nitakuwa pale, nitapaa.
With this Trevo, I will be on top. I'm going to soar.
Basi kwa hiyo sasa nikawa nasubiri. Kwa hiyo tukasubiri process za TFDA ndefu ndefu zaidi ya mwaka.
So I kept waiting. I waited for almost a year.
Kwa hata ukimwambia mtu hakuelewi kwa sababu huna chochote.
So if you told someone, because you don't have a thing.
Kwa hiyo wanakukimbiza tu, wanakuambia toa toa mambo yako.
So they just told you, give your things.
Basi ndio mpaka ilipofika Novemba mwaka jana,
So when it came to November last year,
mwaka jana mwezi wa 11 ndipo tukafanya launching kamili hapa tarehe 11 ukumbi huu huu, lakini tulikuwa kama nusu ukumbi tu.
so we launched it on the same hall, but we were just half the hall of the size we are.
Sasa wakati tumefanya hiyo launch, baada tulipotoka pale,
When you launched, when we got out of there,
nilikuwa kama kichaa, kwa sababu nilikuwa ninahitaji hela, kwa sababu nilikuwa nimezalilika sana kwenye haya maisha, kwa sababu ya umasikini.
I was like a crazy person because I was badly in need of money, because I was humiliated in this life, because of my poverty.
Nilikuwa sitaki kuona umasikini, nilikuwa sitaki kuusikia, nilikuwa sitaki kuunusa.
I didn't like to see poverty no more. I didn't even want to hear about it. I didn't want even to smell about it.
Kwa hiyo nilisema, mimi nasema Lufulise kama Mungu aishivyo, ninasema kwamba nitapaa na Trevo, ninakwenda kupaa na Trevo.
So I said, I'm saying, as God lives, I say that I'm going to soar with Trevo. I'm going to fly with Trevo.
Ndicho nilichosema.
That is what I said to myself.
Nilimwomba Mungu kwa juhudi kubwa, nikaanza sasa ku recruit.
I prayed to God so much, and I began.
Ni kuambia kila mtu.
I began recruiting people. I told everybody.
Wengine wanakudharau, lakini nilijua kwamba baadaye watakuja.
Other people would have I knew later on they will come to me, and I is one of them.
Dada Emi ni mmojawapo. Basi baada ya hapo Mwezi wa kwanza nikaenda, yani nikashangaa, mwezi wa kwanza nikapata milioni 3.
After that, On January, I got 3 million.
Niliona nimepata milioni 3.
When I saw 3 million on my account,
Na nilikuwa nafanya kazi ambayo ni kazi nzuri, siwezi kusema vibaya, lakini kwa mimi nilikuwa naona nafanya kazi ambayo iko chini ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu.
and I was working in a place where it's a good job, I cannot speak bad about it, but to me, it's like it is a job that was below my standard.
Kwa sababu Mungu ndani yangu ameweka ukuu, yani nina maono makubwa sana.
Because God had placed greatness in me,
Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nifanye kitu ambacho kitanifikisha kwenye ndoto yangu.
so I wanted to do something that will take me to my dreams.
Nina ndoto kubwa sana ya kusaidia watu, lakini ndoto yangu inahitaji hela.
I had a great dream of helping other people, but it needs money.
Nitaipata wapi hela?
Where am I going to get money?
Trevo.
Trevo.
Kwa hiyo ndipo safari yangu ilipoanza.
So that's where my journey began.
Kwa hiyo mwezi wa kwanza niliona milioni 3.
So when I seen 3 million by January, I even spoke to my husband.
Tukakaa, nikamwambia mume wangu, kaanza sasa kujipampalisha. Nikamwambia, hani,
I said to my husband, honey,
ninaomba ni resign tafadhali.
I want to resign from my work.
Akasema hizo milioni 3 tu.
He said, only because of 3 million?
Nikamwambia nikiresign zitadouble.
I said, if I resign, the amount is going to double. In January.
By February nikashatoka kazini, maana ilikuwa ni 1 month notice.
So it was a 1 month notice.
Maana nakumbuka mpaka bosi wangu siku akaniita.
So remember my boss called for me, said, Luf,
Akamwambia, Luf, is it because of that thing?
kwa sababu tu ya hicho kitu.
Nikamwambia yes.
And I said, ndio.
And you know what?
Na unafahamu nini?
I'll make you proud.
Nitakufanya ujivunie mimi.
Utafurahi kwamba kuna mtu kama mimi nilishai kupita kwenye mikono yako.
You'll be so happy that I once passed through your hands.
Nitakufanya watu wafurahi kwamba kumbe alikuwa anafanya kwako.
I will make people say, wow, she was working with you.
Wakati nakumbuka wakati naondoka ofisini nilitoa speech.
I remember when I was leaving the office, I gave a speech and I said, I'm getting out of this office, but
Nikamwambia jamani, ninatoka lakini I'll make you proud. Mtajisikia vizuri kufahamiana na mimi kwa sababu ninakwenda kufanya kazi.
I'm going to make you feel good knowing me because I'm going to work.
Namshukuru Mungu kwamba leo tumesimama mbele yenu.
And I thank God that today I'm standing in front of you.
Ndani ya miezi 4 Trevo niliqualify kupata gari
In 4 months in Trevo, I was able to acquire a car,
brand new.
and it was brand new.
Siku naenda kupokea lile gari
By the time I was going to receive that car,
nikapewa kwanza kadi.
I was given a card first, because they give you everything.
Maana wanakupa kila kitu. Kila kitu, yani gari inakuja tayari na plate number.
Comes with a plate number on it already.
Kwa hiyo nikapewa ile kadi.
So I was given a card.
Niko na gari sasa, tuko na mume wangu kwenye gari yetu nyingine nzuri sana.
I'm with my husband with a car.
Sasa niko nasoma
So when you were in that car with my husband, seeing the year of that car, it was 2015, the manufactured year.
kuangalia mwaka 2015. Ndugu zangu nililia.
I cried
Kwa sababu sisi kwa kweli familia hii mnaoiona hapa mbele, huko nyuma hatukuwahi hata kuona gari Japani.
because when we see this family in front of you, back then we never even saw a car from Japan.
Tulikuwa tunanunua magari kwa watu, tena tunalipa kwa installment nyingine na vitisho juu.
We were buying cars from people, used cars, and we pay them by installment. And sometimes they have to intimidate us to pay.
Hichi ninachokisema ni kweli kabisa. Sitaki kumention majina ya watu, lakini nilishaitumiwa demand notice.
We are telling you the truth. I don't want to tell you.
Nilikuwa jamani, uko mahali hapa
If you are here today
umepigika,
and you are broke, life is so tough on you, it's breathing on your neck.
maisha ni magumu, ndugu wamekucheka,
People have laughed at you.
wamekudharau.
They have looked down upon you, treated your content.
Hebu leo amua
Make a decision today to join Trevo.
kujoin Trevo, au kama umejoin Trevo unachechemea, hebu fanya kwa juhudi.
Or if you just join partially, now do it with all your efforts.
Hakuna cha ajabu nilichokifanya zaidi ya kuamua.
There is nothing new that I've done other than making a decision.
Mimi ni mama wa watoto watatu.
I am a mother of 3 children.
Ni mtu ambaye nilianzia chini sana kwenye Trevo.
Person, I began from the scratch in Trevo.
Hiyo hela ya kujoin Trevo tuliipeleka kwa maandamano kama familia,
Even the money going to it, we took it as a family.
kwa sababu tulikuwa tunaogopa kwamba ndugu wasije wakashtukia hii dili, kwa sababu wengine wanatudai wakijua mnaenda kutoa si kwenye kampuni gani 389,000 hizi hizo, yaani watawafunga.
Because we were so scared. Because other people, they know we are going to give this money to Trevo, they are going to send you behind bars.
Kwa hiyo tulienda, lakini tunamshukuru Mungu leo tuko hapa.
So we went. But we thank God today we're here.
Sasa zaidi ya gari, gari ndiyo gari, lakini maajabu mengine sasa ndani ya Trevo.
We have a car, but we have other wonders in Trevo.
Mwezi wa 6 niliweza kufika level ya Yellow Diamond Elite Executive,
In June this year, I was able to reach the Yellow Diamond Elite Executive
ambayo ni level ya 15 ndani ya Trevo.
at the 15th level in Trevo.
Sikuamini ndugu zangu.
It was hard for me to believe.
Ninachokisema hapa ni ukweli, ni ukweli mtupu.
This is the truth I'm telling to you.
Sikuamini.
I didn't believe.
Yaani kwa kweli nilikuwa muujiza mimi mwenyewe,
To me, I was a miracle myself.
kwamba kumbe unaweza ukawa muujiza
That you may become a miracle.
ambayo katika hiyo ngazi unaweza kuqualify,
In that level, you may have a qualification.
unapata zaidi ya dola 20,000 kwa mwezi.
You can have more than $20,000 per month.
Kwa hiyo ndugu zangu,
So my dear brothers and sisters, life has changed.
maisha yamebadilika kwa kweli. Kwa kupitia Trevo tunamshukuru Mungu, maisha yamebadilika.
So through Trevo, we thank God our life has been transformed.
Manake kama miezi miwili au mwezi mmoja uliofuata baada ya hapo ilikuwa ni kuondoa tu watoto kwenye shule na kuwapeleka shule za maana.
For about a month or so afterwards, we were just shifting our children to better schools.
Kwa sababu jamani, sijui nisemeje, tulikuwa tunaishi kwenye unfinished house.
I don't know what to say. We live in a house that was not yet finished.
Waliofika pale
Those who came there by then,
wakija sasa,
when they came, we were starting wondering where to keep them.
sio kama najivuna,
It's not like I'm just blowing my own horn.
ninajua Watanzania wenzangu tulivyo sometimes.
I know my fellow Tanzanians.
Naweza nikaa naongea hapa mtu akasema anajivuna, lakini mimi niko hapa nimtie mtu mmoja ambaye yuko hapa anataka kubadilisha maisha, nimtie moyo kwamba maisha yanaweza kubadilika.
I may be speaking, someone saying now he's boasting me to be before us. But I'm here in front of you so that I can encourage someone who is here and you want to transform his or her life, to encourage that person that life can be transformed.
Maisha yanaweza kubadilika.
That life can be transformed.
Haijalishi umetoka wapi, haijalishi umesoma hujasoma, unafanya kazi unanyanyasika, haijalishi, haijalishi promotions zinakupita hivi, haijalishi ndugu yangu, leo unaweza.
It doesn't matter where you're coming from. It doesn't matter whether you've gone to school or not. It doesn't matter you're working, people are treating you badly. It doesn't matter. The promotion are not getting anywhere near you. Today you can do it.
Njoo Trevo, nakutia moyo, njoo Trevo.
Just join Trevo. I encourage you, just come to Trevo.
Andika tarehe ya leo.
Write down this date.
Leo ni tarehe 4 mwezi wa 9 2015.
Today is 4th of September 2015.
Anza historia mpya.
Begin a new history.
Utakuja kuniambia, utakuja kunishika mkono, na mimi hiyo ndio ndoto yangu hapa duniani.
You will tell me afterwards. You are going to hold me by hand. And that is my dream in this world.
Nitafurahi kwamba nilikueleza kitu ukakifanyia kazi, ukabadilisha maisha.
I'll be happy that I told you something and you worked on it and you transformed your life.
Nashukuru sana.
Thank you so much.
Is that not amazing?
Hiyo je, sio nzuri?
I said, is that not amazing?
Nasema hiyo sio nzuri?
Just their pool bonus
Okay, kwa bonus tu ya pool bonus kwa mwezi huu
for this month was over 20,000 US dollars.
ilikuwa ni zaidi ya dola 20,000 za Kimarekani kwa mwezi mmoja.
1 month. Did you hear me?
Umenisikia?
That's not their monthly auto ship commissions.
Itakuwa
That's not their enrollment commissions.
si hiyo haijajumuishwa kwenye kamisheni yao kwa mwezi.
That's just being a part of our global pool bonuses.
Hiyo ni sehemu tu ya pool bonus ya kampuni yetu.
How many of y'all like that kind of lifestyle?
Wangapi mnapenda lifestyle ya namna hiyo?
Let's give them a hand. Thank you all so much.
Tuwapigie makofi.
So we're ready to close, and so I want to just tell you all,
Kwa hiyo tunaenda kufunga
before we move to the next part of the program, to give recognition,
kabla hatujaingia kwenye kipengele kingine cha utambuzi.
because Trevo is all about honoring people for their efforts.
Trevo inahusiana na kuwaheshimu watu kwa jitihada zao.
As I finish my part, I want you to look up here and listen to me well.
Ninapomaliza sehemu yangu, nataka uniangalie na kunisikiliza kwa makini.
On behalf of myself,
Kwa niaba yangu mwenyewe, Holly mke wangu na binti yetu Alexandria, nataka wewe ufahamu kitu.
Holly, my wife, and our daughter Alexandria, we want you to know something. We are so grateful for you.
Tunashukuru sana kwa ajili yenu.
We thank God for you every day.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu kila siku.
We pray that your life
Tunaomba kwamba maisha yako
goes all the way to extraordinary.
yaende mbali zaidi, yafikie maisha yasiyo ya kawaida.
We pray that divine doors will open for you, that divine connections will come your way,
Tunaomba milango ya kimungu ifunguke, pate muunganiko na network za sehemu mbalimbali, na ili upitie maisha yasiyo ya kawaida ndani ya Trevo.
and that you will experience the Trevo Extraordinary Lifestyle. So thank you so much for being a part.
Asanteni sana kwa kuwa sehemu.
If you are a guest here tonight, you need to get involved Tonight.
Kama wewe ni mgeni siku ya leo, Na inabidi ujihusishe na Trevo leo.
Don't even wait till tomorrow, because you want to start your journey towards extraordinary right now.
Usisubiri hata mpaka kesho, kwa sababu unataka uanze safari yako kuelekea maisha yasiyo ya kawaida.
So I hope you've learned something tonight, and I hope you will apply it to your life and your business
Kwa hiyo natumaini umejifunza kitu na naamini utaitumia kwenye maisha yako na kwenye biashara yako mpaka ufike kileleni.
so that you'll go all the way to the top. Thank you so much, and God bless you.
Asanteni sana na Mungu awabariki. On January,
By February nikashatoka kazini, maana ilikuwa ni one month notice.
so it was a 1 month notice.
Maana nakumbuka mpaka bosi wangu siku akaniita.
So remember my boss called for me, said, "Luf,
Akaniambia, "Luf, is it because of that thing?"
kwa sababu tu ya hicho kitu."
Nikamwambia yes.
And I said, ndio.
And you know what?
Na unafahamu nini?
I'll make you proud.
Nitakufanya ujivunie mimi.
Utafurahi kwamba kuna mtu kama mimi nilishai kupita kwenye mikono yako.
You will be so happy that I once passed through your hands.
Nitakufanya watu wafurahi kwamba kumbe alikuwa anafanya kwako.
I will make people say, wow, she was working with you.
Wakati nakumbuka wakati naondoka ofisini nilitoa speech.
I remember when I was leaving the office, I gave a speech and I said, I'm getting out of this office, but
Nikaambia jamani, ninatoka lakini I'll make you proud. Mtajisikia vizuri kufahamiana na mimi kwa sababu ninakwenda kufanya kazi.
I'm going to make you feel good knowing me because I'm going to work.
Namshukuru Mungu kwamba leo tumesimama mbele yenu.
And I thank God that today I'm standing in front of you.
Ndani ya miezi 4 Trevo niliqualify kupata gari
In 4 months in Trevo, I was able to acquire a car,
brand new.
and it was brand new.
Siku naenda kupokea lile gari
By the time I was going to receive that car,
nikapewa kwanza kadi.
I was given a card first, because they give you everything.
Maana wanakupa kila kitu. Kila kitu, yani gari inakuja tayari na plate number.
Comes with a plate number on it already.
Kwa hiyo nikapewa ile kadi.
So I was given a card.
Niko na gari sasa, tuko na mume wangu kwenye gari yetu nyingine nzuri sana.
I'm with my husband with our car.
Sasa niko nasoma
So when you were in that car with my husband, seeing the year of that car, it was 2015, the manufactured year.
kuangalia mwaka 2015. Ndugu zangu nililia.
I cried
Kwa sababu sisi kwa kweli familia hii mnaoiona hapa mbele, huko nyuma hatukuwahi hata kuona gari Japani.
because when we see this family in front of you, back then we never even saw a car from Japan.
Tulikuwa tunanunua magari kwa watu, tena tunalipa kwa installment nyingine na vitisho juu.
We were buying cars from people, used cars, and we pay them by installment. And sometimes they have to intimidate us to pay.
Hichi ninachokisema ni kweli kabisa. Sitaki kumention majina ya watu, lakini nilishaitumiwa demand notice.
We are telling you the truth. I don't want to tell you.
Nilikuwa jamani, uko mahali hapa
If you are here today
umepigika,
and you are broke, life is so tough on you, it's breathing on your neck.
maisha ni magumu, ndugu wamekucheka,
People have laughed at you.
wamekudharau.
They have looked down upon you, treated you contempt.
Hebu leo amua
Make a decision today to join Trevo.
kujoin Trevo, au kama umejoin Trevo unachechemea, hebu fanya kwa juhudi.
Or if you just join partially, now do it with all your efforts.
Hakuna cha ajabu nilichokifanya zaidi ya kuamua.
There is nothing new that I've done other than making a decision.
Mimi ni mama wa watoto watatu.
I am a mother of 3 children.
Ni mtu ambaye nilianzia chini sana kwenye Trevo.
Person, I began from the scratch in Trevo.
Hiyo hela ya kujoin Trevo tuliipeleka kwa maandamano kama familia,
Even the money going to it, we took it as a family.
kwa sababu tulikuwa tunaogopa kwamba ndugu wasije wakashtukia hii dili, kwa sababu wengine wanatudai wakijua mnaenda kutoa si kwenye kampuni gani 389,000 enzi hizo, yaani watawafunga.
Because we were so scared. Because the other people, they know we are going to give this money to Trevo, they are going to send you behind bars.
Kwa hiyo tulienda, lakini tunamshukuru Mungu leo tuko hapa.
So we went. But we thank God today we're here.
Sasa zaidi ya gari, gari ndiyo gari, lakini maajabu mengine sasa ndani ya Trevo.
We have a car, but we have other wonders in Trevo.
Mwezi wa 6 niliweza kufika level ya Yellow Diamond Elite Executive,
In June this year, I was able to reach the Yellow Diamond Elite Executive
ambayo ni level ya 15 ndani ya Trevo.
in the 15th level in Trevo.
Sikuamini ndugu zangu.
It was hard for me to believe.
Ninachokisema hapa ni ukweli, ni ukweli mtupu.
This is the truth I'm telling to you.
Sikuamini.
I didn't believe.
Yaani kwa kweli nilikuwa muujiza mimi mwenyewe
To me, I was a miracle myself.
kwamba kumbe unaweza ukawa muujiza
That you may become a miracle.
ambayo katika hiyo ngazi unaweza kuqualify,
In that level, you may have a qualification.
unapata zaidi ya $20,000 kwa mwezi.
You can have more than $20,000 per month.
Kwa hiyo ndugu zangu,
So my dear brothers and sisters, life has changed.
maisha yamebadilika kwa kweli. Kwa kupitia Trevo tunamshukuru Mungu, maisha yamebadilika.
So through Trevo, we thank God our life has been transformed.
Manake kama miezi miwili au mwezi mmoja uliofuata baada ya hapo ilikuwa ni kuondoa tu watoto kwenye shule na kuwapeleka shule za maana,
Because for about A month or so afterwards, we are just shifting our children to better schools.
kwa sababu jamani, sijui nisemeje, tulikuwa tunaishi kwenye unfinished house.
I don't know what to say. We were living in a house that was not yet finished.
Waliofika pale
Those who came there by then,
wakija sasa,
if they came, we were starting wondering where to keep them.
sio kama najivuna,
It's not like I'm just blowing my own horn.
ninajua Watanzania wenzangu tulivyo sometimes.
I know my fellow Tanzanians.
Naweza nikaa naongea hapa mtu akasema anajivuna, lakini mimi niko hapa nimtie mtu mmoja ambaye yuko hapa anataka kubadilisha maisha, nimtie moyo kwamba maisha yanaweza kubadilika.
I may be speaking, someone saying now he's boasting me to be towards. But I'm here in front of you so that I can encourage someone who is here and he wants to transform his or her life, to encourage that person that life can be transformed.
Maisha yanaweza kubadilika.
That life can be transformed.
Haijalishi umetoka wapi, haijalishi umesoma hujasoma, unafanya kazi unanyanyasika, haijalishi, haijalishi promotions zinakupita hivi, haijalishi ndugu yangu, leo unaweza.
It doesn't matter where you're coming from. It doesn't matter whether you've gone to school or not. It doesn't matter you're working, people are treating you badly. It doesn't matter. The promotion are not getting anywhere near you. Today you can do it.
Njoo Trevo, nakutia moyo, njoo Trevo.
Just join Trevo. I encourage you, just come to Trevo.
Andika tarehe ya leo.
Write down this date.
Leo ni tarehe 4 mwezi wa 9 2015.
Today is 4th of September 2015.
Anza historia mpya.
Begin a new history.
Utakuja kuniambia, utakuja kunishika mkono, na mimi hiyo ndio ndoto yangu hapa duniani.
You will tell me afterwards. You are going to hold me by hand. And that is my dream in this world.
Nitafurahi kwamba nilikueleza kitu ukakifanyia kazi ukabadilisha maisha.
I'll be happy that I told you something and you worked on it and you transformed your life.
Nashukuru sana.
Thank you so much.
Is that not amazing?
Hiyo je, sio nzuri?
I said, is that not amazing?
Nasema hiyo sio nzuri?
Just their pool bonus
Okay, kwa bonus tu ya pool bonus kwa mwezi huu
for this month was over 20,000 US dollars.
ilikuwa ni zaidi ya dola 20,000 za Kimarekani kwa mwezi mmoja.
1 month. Did you hear me?
Umenisikia?
That's not their monthly auto ship commissions.
Itakuwa
That's not their enrollment commissions.
si hiyo haijajumuishwa kwenye kamisheni yao kwa mwezi.
That's just being a part of our global pool bonuses.
Hiyo ni sehemu tu ya pool bonus ya kampuni yetu.
How many of y'all like that kind of lifestyle?
Wangapi mnapenda lifestyle ya namna hiyo?
Let's give them a hand. Thank you all so much.
Tuwapigie makofi.
So we're ready to close, and so I want to just tell you all,
Kwa hiyo tunaenda kufunga
before we move to the next part of the program, to give recognition,
kabla hatujaingia kwenye kipengele kingine cha utambuzi.
because Trevo is all about honoring people for their efforts.
Trevo inahusiana na kuwaheshimu watu kwa jitihada zao.
As I finish my part, I want you to look up here and listen to me well.
Ninapomaliza sehemu yangu, nataka uniangalie na kunisikiliza kwa makini.
On behalf of myself,
Kwa niaba yangu mwenyewe, Holly mke wangu na binti yetu Alexandria, nataka wewe ufahamu kitu.
Holly, my wife, and our daughter Alexandria, we want you to know something. We are so grateful for you.
Tunashukuru sana kwa ajili yenu.
We thank God for you every day.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu kila siku.
We pray that your life
Tunaomba kwamba maisha yako
goes all the way to extraordinary.
yaende mbali zaidi, yafikie maisha yasiyo ya kawaida.
We pray that divine doors will open for you, that divine connections will come your way,
Tunaomba milango ya kimungu ifunguke, pate muunganiko na network za sehemu mbalimbali, na ili upitie maisha yasiyo ya kawaida ndani ya Trevo.
and that you will experience the Trevo Extraordinary Lifestyle. So thank you so much for being a part.
Asanteni sana kwa kuwa sehemu.
If you are a guest here tonight, you need to get involved tonight.
Kama wewe ni mgeni siku ya leo, na inabidi ujihusishe na Trevo leo, usisubiri hata mpaka kesho,
Don't even wait till tomorrow, because you want to start your journey towards extraordinary right now.
kwa sababu unataka uanze safari yako kuelekea maisha yasiyo ya kawaida.
So I hope you've learned something tonight, and I hope you will apply it to your life and your business
Kwa hiyo natumaini umejifunza kitu, na nafikiri utaitumia kwenye maisha yako na kwenye biashara yako mpaka ufike kileleni.
so that you'll go all the way to the top. Thank you so much, and God bless you.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Makofi tafadhali.
You can do better. Come on.
Hey, come on, man.
Next, Blue Diamond Executive Ramadani Chando. Come on. Emerald Elite Executive Munga Burugi. Emerald Elite Executive David Kagoro. Emerald Elite Executive Dr. Albert Siame. Let's give it up for Emerald Elite Executive Samuel Mlai. Emerald Director Lillian Shija.
For the Blue Sapphire Director, Weasley Harvey Usiri. Ruby Director, Aziza Muhammad. Now, let's give it up for Ruby Director, Beatrice Maliti. Ruby Director, Happy Humphrey Usiri. Ruby Director, Kemilembe Bubewa. Now we go to decorate Amethyst Directors, and we start with Lazaro Mgimba. Yeah. Mary Nasari. Mary Nasari. Great. Moses Irira. Philippina Msaki. Now we are going to start decorating leaders, and we are starting with Platinum Executive Leader. The first on the list is Andronico Semufali, Benedicta Masi, Crescentia Kajiru. I have Grace Ngonda, Julius Mwinula, Marian Solomon, Ugo. Frida Nzogia. Where are you, Frida? Come on. DJ. Aha, come on.
Nipende nichukua nafasi hii tu kwa muda mfupi niweze kumshukuru Mark Steven kama yeye kwa kutuletea Trevo. Ndani yake nimeshajitoa katika hali iliyokuwa ngumu. Kiafya nilikuwa mgonjwa wa kisukari 39. Sasa hivi nimepona 5.4. Na pia upande wa kifedha nina watoto pale wasimame, naomba msimame haraka haraka. Na mimi nilifilisika, watoto wakafukuzwa shule mwaka mzima hawaendi. Sasa hivi wanaenda shule vizuri na maisha yameenda vizuri. Ni Trevo tu. Fire.
Wow, that's a good one. Now let's get ready as we give it up for Dr. Andronico Semufali, Platinum Executive Leader. Come on, let's go.
Unaweza kunichukulia nani kwa benki ya kijani kwenye kitu cha kwanza na waya zake hapo kwenye kitu cha kwanza, sio kwa chini cha kwanza pembeni ya huyu jamaa cha kijani na waya mbili.
Next on my list is Gold Leader, Rahabu Solomoni Jacksoni. Where is she? Come on, let's give it up for Rahabu. Let's give it up for her. Come on, come on, come on, come on, come on, come on.
Wanamani Yuriza Makongoro, bronze leader. Is that person here? It's not around? Oh, not around. All right, thank you very much.